Usiondoke baada ya ibada. Amen. Amen. Unanipa niongee kidogo au tuondoke? Kidogo tu. Bwana asifiwe sana. Kwa wiki nzima nilikuwa nikifundisha habari za madhabahu. Si mnakumbuka? Toka Jumapili na wiki yote hii tulikuwa tukimwomba Mungu na kuombea na kushirika na madhabahu. Na leo niliahidi juzi kwamba tutamalizia leo jambo hili hapa. Kwa hiyo nakuomba unisikize tu kidogo na Yesu atakubariki. Tulikuwa tukijifunza sana kuhusiana na madhabahu na tukagundua kwamba madhabahu ndiyo sehemu peke yake iwezao kuamua hatima za watu. Hatima ya maisha ya watu inaamliwa kwenye madhabahu. Na tukamuomba Mungu juzi na tumejifunza kwa madhabahu zilizowekwa mahali na madhabahu zinazotembea.
Yes.
Kwenye madhabahu zinazotembea nikasema ni wale watu ambao tunaishi nao lakini wenyewe wana nguvu ndani ya uharibifu.
Yes. Amen. Yes.
Hiyo inaitwa madhabahu.
Amen.
Kwa sababu gani? Nikatoa mfano mzuri juzi kwa habari ya mtu aliyekuwa na madhabahu ndani yake ambaye alikuwa ni Samsoni, ambaye nguvu zake tumesoma zilikuwa kwenye nywele.
Yes. Yes.
Na huyu jamaa alikuwa hahitaji kwenda kwenye madhabahu yoyote ili afanye matukio.
Yes.
Alikuwa tu anakusudia jambo, anafanya matukio.
Amen. Yes.
Ndio maana hata siku alivyotolewa zile nywele akasema nitoeni.
Amen.
Akasema nitakwenda kama zamani.
Amen.
Akisahau kwamba madhabahu yake imetolewa.
Yes.
Akasema nitaenda kama zamani kwa maadui zangu. Alivyojaribu alivyokuwa anaweza, akashangaa hawezi.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu nguvu zake zimemtoka.
Amen.
Na asili ya nguvu zake Mungu aliziweka katika nywele.
Yes.
Sasa wakati nafundisha hili somo la madhabahu, nikajifunza kwamba kuna madhabahu za Mungu lakini na madhabahu za shetani.
Yes. Amen. Amen.
Ambazo hizi madhabahu za shetani si tu kwamba ziko maeneo fulani, lakini kuna watu ambao wenyewe wana nguvu kama Samsoni lakini za kishetani, ambao akikusudia jambo linatokea.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Na tukaangalia habari za mtu mmoja anaitwa Balaamu, ambaye mtu mmoja anaitwa Balaki alituma wazee wa Midiani kwenda kumtafuta Balaamu.
Yes. Amen. Yes.
Balaamu na yeye alikuwa na madhabahu. Utanisomea Hesabu 21.
Amen. Yes.
Hesabu 21, 22 mstari wa kwanza. Sasa Balaki anawatuma watu kwenda kumuita mtu mmoja anaitwa Balaamu. Lakini anamwambia Balaamu, wewe Balaamu, unayemlaani analaanika na unayembariki anabarikiwa.
Yes.
Kwa hiyo tafadhali naomba uje, kuna jambo la kufanya. Hebu nisomee ile andiko hapo mstari wa kwanza. 22 mstari wa kwanza. Hesabu 22 mstari wa kwanza.
Yes.
Anasemaje?
Anasema, kisha wana wa Israeli wakasafiri
Kisha wana wa Israeli wakasafiri
na kupanga katika nchi tambarare za Moabu,
na kupanga kwenye nchi za Moabu,
ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu ya Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori.
Subiri kwanza hapo.
Yes.
Israeli, kwa nini Balaki aliogopa? Israeli wakati wanataka kuvuka kwenye nchi ya mfalme wa Bashani na mfalme wa Ogu, wakati wanataka kuvuka,
Yes. Amen.
Israeli wakamuomba mfalme wa Bashani kwamba tunakuomba tuvuke hapa kwenye nchi yako, uturuhusu tuvuke, kuna nchi tunayoiendea.
Yes. Yes. Amen.
Yule mfalme akakataa kuwapa ruhusa kuvuka tu.
Yes. Amen.
Alipokataa, Biblia inasema Israeli wakainua vita na yeye wakammaliza.
Yes.
Wakamkuta mfalme wa Bashani. Kuna mfalme wa Ogu na mfalme wa Bashani.
Yes.
Walipomkuta naye wakamwambia, Bwana tupe ruhusa tuvuke, na yeye akakataa. Israeli wakawaangamiza.
Yes.
Sasa walipovuka kule walikovukia, wakamkuta sasa mfalme mwingine anaitwa Balaki, ana nchi yake anaitawala.
Yes. Yes.
Sasa Balaki ana taarifa juu ya mfalme wa Bashani na mfalme wa Ogu, na Ogu mfalme wa Amori, kwamba kuna jambo ambalo Walifanya hao jamaa wa Israeli.
Yes. Amen. Yes.
Sasa Balaamu akaogopa. Akasema hawa jamaa kama walivyowatenda wale wafalme wawili, na mimi watanitenda vile vile.
Amen.
Sasa alichokifanya, ndio hapo anapoanza kwenye hicho kitabu cha Hesabu 22.
Yes. Yes.
Mstari wa kwanza.
Amen.
Hebu soma tena.
Maandiko yanasema, kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu.
Endelea.
Ng'ambo ya pili ya Yordani.
Endelea.
Karibu ya Yeriko.
Karibu ya Yeriko.
Na Balaki mwana wa Sipori.
Balaki mwana wa Sipori
akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori.
Wamewatendea Waamori.
Moabu akaogopa hao watu. Akawaogopa hao watu.
Ndio.
Sana.
Sana.
Kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani.
Akawaambia wazee wa Midiani.
Sasa jeshi hili la watu litalamba vitu vyote vinavyotuzunguka.
Ndio.
Kama vile ng'ombe alambavyo majani ya mashamba.
Ndio.
Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu.
Akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori, hata Pethori
mwana wa Beori, hata Pethori, ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake.
Ndio.
Kwenda kumuita, akisema, Tazama, kuna watu waliotoka Misri.
Akisemaje? Tazama, Kuna watu wametoka nchi ya Misri.
Tazama, wanaufunika uso wa nchi.
Wanaufunika uso wa nchi. Subiri kwanza.
Yes.
Hii ngoma yazungumze hapa. Hii mtu yeyote anapoanza kuokoka,
Yes.
ni kama kutoka nchi ya Misri.
Amen.
Huwa anakuwa na moto.
Yes, kabisa.
Ana kifurushi kinaitwa mini kabangi.
Kabisa.
Kifurushi cha bule. Cha kumkiri Yesu.
Yes.
Kuwa Bwana na Mwokozi wake.
Amen.
Huyu mtu akitoka kwenye dhambi, akimwamini Kristo, anabeba nguvu.
Yes. Kabisa.
Muda huo yuko piwa.
Kabisa.
Na ndio maana wapiga dhambi walokole ni wale waliokaa kwenye wokovu miaka mingi.
Kabisa.
Lakini wale wachanga wana hofu ya Mungu.
Amen.
Wanatembea ukiwafundisha tembea katika hofu ya Mungu.
Yes.
Lakini anavyokubuu, anavyokuwa mkubwa, anagonga dhambi bila kujizuia.
Amen.
Sasa ile mwanzoni anapomwamini Yesu, anakuwa na nguvu, anakuwa na uwezo.
Yes. Amen.
Sasa Waisraeli hao watu wanasema, Waisraeli wametoka kwenye nchi ya Misri.
Yes.
Kwa mara ya kwanza, walikuwa wakimsikiliza Musa.
Yes.
Twendeni hivi, twendeni hivi.
Amen.
Walikuwa watiifu. Kwa sababu ya ule utii, walikuwa na uwezo usio wa kawaida.
Amen. Yes. Amen.
Ndio wakaweza kuangusha wafalme wa nchi mbili.
Yes.
Sasa huyu mfalme wa tatu anasema hawa watu wametoka Misri, wanaufunika uso wa nchi.
Amen. Yes.
Akasemaje?
Tena wanakaa kunikabili mimi.
Tena Wanakaa kunikabili mimi.
Basi njoo wewe.
Basi
Njoo wewe.
Asema njoo wewe na kusihi, unilaanie watu hawa,
na kusihi, unilaanie watu hawa, maana nguvu kunishinda mimi,
wana wana uwezo kunishinda mimi, labda labda nitawaweza, Ngoja kwanza.
labda nitawaweza, tupate kuwapiga.
Kabla hajaanza kupigana, anatenda kiroho.
Yes. Amen.
Ndio maana akasema jambo la kwanza, njoo unilaanie.
Amen.
Labda nitaweza kuwapiga.
Yes.
Usipange ngumi wakati kiroho uko powerless.
Hapo
watakung'oa asubuhi.
Hapo.
Sasa Balaki anamwambia Balaamu, njoo unilaanie, ili wapatwe na laana.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Labda nitawashinda.
Amen.
Hebu endelea kidogo.
Yes. Labda nitawaweza tupate kuwapiga.
Labda nitaweza tupate kuwapiga.
Niwafukuze watoke katika nchi yangu.
Niwafukuze watoke kwenye nchi. Subiri kwanza.
Kwa maana Yes.
Ngoja mwanangu kwanza nieleze. Kuna watu hawaelewi maandiko. Biblia inapozungumzia mtu kutawala, haikupi kutawala nje ya mji.
Yes. Amen.
Haikupi kutawala msituni.
Amen.
Inakupa kutawala katikati ya watu.
Yes.
Anapomwambia Muisraeli na kupeleka nchi ya Kanaani, ijayo maziwa, ijayo asali.
Amen. Yes. Amen.
Hiyo nchi ilikuwa na watu, wana shughuli zao.
Amen. Yes.
Lakini Mungu anawaambia, na wapeleka kwenye hiyo nchi.
Amen. Yes.
Sasa anasema hivi, labda nitaweza niwaondoe kwenye nchi yangu, maana anajua kumiliki kwa watu hakuko msituni.
Amen.
Hebu endelea kidogo hapo.
Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa.
Kwa maana najua ya kuwa Utakaye, yani huyu jamaa na madhabahu moja kwa moja. Sio wote wenye madhabahu.
Yes.
Alituma kwa Balaamu.
Yes.
Akasema maana umbarikie hubarikiwa, na yeye umlanie Hulaaniwa.
hubarikiwa, na yeye umlanie hulaaniwa. Yes.
Endelea.
Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mkononi mwao.
Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani Rudia tena. Wazee wapi?
Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao.
Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda Wakachukua ujira wa uganga mikononi mwao. Endelea.
Wakamfikiria Balaamu.
Wakamfikia Balaamu.
Wakamwambia maneno ya Balaki.
Wakamwambia Maneno ya Balaki.
Akawaambia, kaeni hapa usiku huu.
Akawaambia, Subiri, fungua sura ya 23.
Yes.
Mstari wa kwanza. Soma hapo. Mstari wa kwanza.
Balaamu akamwambia Balaki.
Sasa hapo Balaamu, Balaki alikuwa ashakuja sasa.
Yes.
Ashaletwa na wale wazee wa Midiani.
Amen.
Anamwambiaje Balaki?
Akamwambia Balaamu, Balaki, nijengee hapa madhabahu saba.
Niwekee hapa madhabahu saba.
Ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba.
Uandae ng'ombe wanaume saba.
Na kondoo waume saba.
Na kondoo waume saba.
Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena.
Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Endelea.
Balaki na Balaamu wakatoa sadaka.
Wakatoa sadaka.
Ng'ombe mme mmoja na kondoo mme mmoja. Juu ya kila madhabahu.
Madhabahu zilikuwa ngapi?
Saba.
Na kila madhabahu inataka ng'ombe mmoja na kondoo ngapi?
Mmoja.
Hii kafara sio ya kitoto.
Yes.
Hii kafara sio ya kitoto. Mwambie mwenzako unataka kuinuka?
Yes.
Mwambie unataka kwenda juu? Unataka kuwapinga wapinzani?
Yes.
Akasema niwekee hapa ng'ombe mmoja na kondoo mmoja.
Yes.
Endelea.
Yes. Balaam akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako,
Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, na mimi nitakwenda, labda Bwana
nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha, nitakwambia.
atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha Nitakwambia.
Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima.
Akaenda Hukumbuka alimwambia jamaa, kaa kwenye sadaka yako.
Amen.
Yaani usiondoke.
Yes.
Ukae wapi? Kwenye sadaka yako.
Yes.
Anampa masharti. Usiondoke hapa kwenye kafara.
Yes.
Ili kule nitakapoanza kufanya mambo, jambo li connect.
Amen. Yes.
Tuko sawa eh?
Amen.
Akasema akapanda mpaka mahali pa nini?
Peupe.
Peupe.
Yes.
Alienda kufanyaje? Kuuliza vitu ambavyo anataka afanye.
Yes.
Ngoja nikufundishe.
Yes.
Hiki kitu alichokifanya, pamoja na madhabahu kuwekwa, pamoja na sadaka kuwekwa, akataka ajue jambo hili ulimwengu wa kiroho unaliridhia Kwa sababu pamoja na sadaka, ila kuna ulimwengu wa kiroho unaoruhusu nguvu.
Yes. Amen. Yes. Amen. Hapo. Yes. Amen.
Akasema sasa nataka ukae hapa ili niuendee ulimwengu usioonekana, nione kama hili ombi au hili jambo litawezekana.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes.
Wakati akiwa hilo eneo, Mungu akamtokea akamwambia, usije ukalaani.
Amen. Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akamwambiaje? Usije ukalaani.
Yes.
Balaamu akashuka akamwambia Balaki, nimeambiwa nisilaani.
Yes.
Tuko sawa na Mungu?
Amen.
Tuko sawa na Mungu?
Amen.
Ngoja nikueleze kitu. Unafikiri kwa nini? Kwa nini akataliwe?
Yes.
Israeli walikuwa na kafara.
Amen. Yes.
Unaniuliza mchungaji, walikuwa na kafara kivipi?
Amen.
Kumbukeni walikuwa wanatoka Misri.
Yes.
Na kumbuka Misri hawakutoka hivi hivi.
Amen.
Ni baada ya kafara nyingi kuachiliwa.
Yes.
Ndio maana ya ile Pasaka.
Amen. Yes.
Ile Pasaka unayoisoma ni machinjo yaliyofanyika Misri.
Yes. Amen.
Yale machinjo yalifanyika kwa watu, kwa wanyama.
Yes. Amen.
Waisraeli walichinja kondoo kwenye malango yao.
Yes. Amen.
Lakini Mungu naye akapiga wazaliwa wa kwanza.
Yes. Yes.
Na ile ilikuwa ni kafara.
Amen.
Kuna kitu nataka nikueleze hapa.
Kuna vifo vya wanafunzi wa Yesu waliokufa.
Yes. Amen.
Nikasema ni mmoja tu aliyekufa kifo cha kawaida.
Yes.
Lakini wote walimwagwa damu.
Yes.
Wengine kwa kuchinjwa, wengine kwa kuchinjwa kwenye mafuta, wengine kwa kuchonwa misimeno.
Amen. Yes. Yes.
Ile ilikuwa kafara ya kuimarisha Ukristo.
Yes. Amen.
Mitume 12, hakuna aliyekufa kifo cha kawaida.
Yes.
Ndio maana kuupindua Ukristo ni issue.
Yes. Kabisa.
Yesu alikufa, wanafunzi wake walikufa.
Yes. Yes.
Kafara yake ina nguvu.
Ay, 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 ay.
Hakuna vipiko.
Yes. Ah, makofi yako wapi sasa? Hey.
Ndio maana pamoja na kuwachinja, pamoja na kuwaua, injili imepigwa Hawajaweza kuwazuia.
Yes. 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 Kabisa. Amina.
Siku moja Petro katikati ya wakuu wa dini anasema, enyi wanaume sikilizeni, tuache kumtii Mungu, tuwatii ninyi.
Yes. Yes. Hapo.
Hiyo sio hali ya kawaida.
Yes.
Kuna nguvu iliyoko nyuma inayomsukuma.
Amen. Yes.
Paulo anapigwa, anatoka kupigwa, Roho wa Mungu anamwambia, na hapa pia unishuhudie mimi.
Amina. Yes. Yes. Ndio. Ay, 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 ay.
Ametoka kwenye mapigo. Kwa nini?
Yes. Ndio.
Kuna dhabihu inahitajika iwe yenye nguvu.
Ay, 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 makofi ya kwa vigelegele viko wapi sasa?
Nataka nikupe kadi ya mwaka.
Hey. Yes.
Hata hawa jamaa ilienea kwa hivi, usifii masiala, haijaenea tu kwamba walieneza hivi, ilifanyika, ilifanyika kueleweka.
Yes. Eh. Yes. Yes. Aya. Yes.
Kuna watu waliopinga walikufa.
Yes. Yes.
Kufa kwao ni kuimarisha nguvu ya kinachoenezwa.
Yes. Aya. Aya.
Wangapi mmenielewa?
Yes.
Mnanielewa nachoongea?
Amina.
Wale waliochinjwa walichinjwa pia, wanafunzi wa Yesu walichinjwa na wanafunzi wengine.
Yes. Amen.
Lengo lao ni kuimarisha kinachotangazwa.
Yes. Aya. Amina.
Vitu havienei kijinga, lazima viwe na mzizi wenye nguvu chini.
Hey. Yes. Yes.
Sasa Balaamu akasema, mimi nitakwenda nione ulimwengu wa kiroho utaniridhia.
Yes. Amen. Yes.
Kumbuka, anayetoa maelekezo aliwahi kulaani.
Amen.
Ndio maana alitoa maelekezo yaliyonyooka.
Yes.
Ng'ombe mmoja, kondoo mmoja.
Yes.
Ng'ombe mmoja, kondoo mmoja.
Yes. Yes.
Hizi madhabahu saba, maanake ni ng'ombe saba, maanake ni kondoo saba.
Yes. Saba, yes.
Ile kafara ilipea.
Amen.
Nitakuonyesha ilipea wapi. Ndio maana hakushinda. Nitakuonyesha kibibilia.
Yes.
Ile sadaka aliyotoa Balaamu ilipea, haikuwa na hiyo nguvu.
Yes. Yes.
Ndio maana akaambiwa hakuna kulaani.
Yes. Yes.
Kwa nini? Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 27 utamuona mfalme wa Moabu.
Yes.
Nisomea maandiko. Wafalme wa Pili sura ya 3.
Biblia inasema, ndipo akamtwaa mwanaye wa kwanza,
Ndipo akamchukua mtoto wake wa kwanza,
yeye ambaye angetawala mahala pake,
yeye ambaye angetawala mahali pake,
akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta.
akamtoa awe sadaka juu ya kuteketezwa juu ya ukuta,
Kukawa hasira kuu juu ya Israeli.
juu ya Israeli.
Basi wakatoka kwake, wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Wakatoka kwake, wakarudi kwenye nchi yao wenyewe. Subiri nikueleze.
Yes. Amen.
Hawa ni Waisraeli, walikuwa wanapambana na huyo mfalme.
Yes.
Huyo mfalme akapambana nao akawashindwa.
Yes.
Akajua ng'ombe nitakaotoa kafara hapa, hawa jamaa waishachinja sana Misri, ila kuna kafara pia inaongea juu yao.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Jamaa alichokifanya akaongeza uwezo wa kafara, akamchukua mtoto wake.
Yes. Yes.
Alipomchinja, Biblia inasema kukawa na hasara kwa Waisraeli, wakaondolewa.
Yes. Yes. Wao wenyewe.
Kwa nini mwanzoni waliwashinda na sasa wanashindwa?
Hapo. Hapo.
Mwanzoni walitoa ng'ombe, sasa hivi alitolewa mtu.
Yes. Aya.
Ndio maana nasema kazi kubwa ya Mungu kumtoa Yesu ni hii.
Ehe. Yes.
Yesu amefanywa vile asiwe na baba ili kafara yake iwe bora kuliko kafara zote. Maana shetani atakayetoa ana mama yake, ana baba yake, lakini Yesu hana baba.
Amen.
Ndio maana leo damu yake ina nguvu kubwa ya kushinda dhabihu zote ambazo ziliwahi kutolewa, ambayo ule mkesha tutatumia dhabihu ya damu ya Yesu kwa ajili ya kufuta ile Mikakati ya mwaka ujao.
Yes. Amen. Amen. Yes. Yes. Amen. Yes.
Kwa sababu niliwaambia juzi, ikifika mwezi wa 11 na mwezi wa 12, huo ndio wakati wa watu kuzilisha madhabahu za kishetani.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Maana ikifika kila mwaka, kuna watu juzi nikasema kuna watu ukiwauliza mwaka jana na mwaka huu afadhali mwaka upi?
Amen. Yes. Hapo.
Atakwambia afadhali mwaka jana kuliko mwaka huu.
Yes. Amen.
Unamuuliza kwa nini? Anakuambia yani hali ya mwaka huu imekuwa ni ngumu zaidi.
Yes. Amen.
Kwa nini?
Yes.
Aidha madhabahu ya ukoo, aidha madhabahu ya mapepo, madhabahu ya wachawi, aidha kuna mashtaka au miungu ya kwenu.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Wenzako wameenda kufukiza, wameenda kutoa dhabihu kwenye mizimu ili mizimu iwalinde.
Yes. Yes. Amen. Amen. Yes.
Na sikutani. Unajua niwaambie kitu. Wewe ndugu zako wameokoka? Ndugu zako wameokoka? Wewe ndugu zako wameokoka wote? Eh? Wanatambika? Ongea tu kweli. Ndugu zako wameokoka wote?
Wanaenda kwa waganga wote.
Wanatambika.
Amina.
Wanatambika. Ndugu zako wanatambika. Kwenu waliookoka ni wangapi?
Peke yangu.
Wewe peke yako. Wao wako wengi. Ngoja nikuonyeshe kitu.
Yes.
Kwao ameokoka yeye mwenyewe. Lakini kabla hujaokoka na ulikuwa unatambika.
Ndio.
Wewe umechoropoka tu. Halafu sasa umekuja mahali ambapo unataka kwenda juu.
Yes.
Halafu wenzako wanatoa zile kafara. Kafara zenyewe ni za kijinga kwa sababu kuna aina za kafara zinatolewa kwa sababu kuna mkuu mmoja wa ukoo alitaka awe gwiji kwenye uchawi.
Yes. Yes. Amen.
Akauza familia yote. Na anatambika. Sasa ndio maana kuna madhabahu nyingine zina matajiri ila hawadumu.
Yes.
Madhabahu nyingine zina maskini kibao ila wanaishi mpaka watamani kuondoka.
Amen.
Yaani ni maskini mpaka vinafanya namna nini kama maskini. Madhabahu yao ni ya haiui.
Yes.
Haiui mapema.
Yes.
Ila ina umaskini.
Yes.
Ulioenda shule.
Amen.
Anazeeka mpaka tembea mpaka akili inapotea.
Yes.
Lakini hafi.
Amen.
Kuna madhabahu nyingine zenyewe ni za mali.
Yes.
Kijana mdogo anamiliki mambo makubwa.
Yes. Yes.
Ila hawakai miaka mingi.
Amen.
Si umenielewa ninachoongea?
Amen.
Maana ninachoongea?
Yes.
Sasa kama kuna madhabahu za namna hii ambazo zinawafanya watu waishi na mali muda mrefu, ila waishi na mali ila wasikie miaka mingi, alafu wewe una maneno matupu.
Yes. Yes.
Kwenye niwaambie kweli ya Kristo.
Amen.
Mungu mwenyewe anaelewa. Juzi siku moja nikauliza swali.
Yes.
Tukitoa sadaka sisi, tunampa Yesu, tunampa Mungu.
Amen. Yes.
Lakini Mungu alipotoa sadaka, alipomtoa mwanae, alimpa nani?
Hapo.
Huyo Mungu alimpa nani ile sadaka?
Hapo.
Kwa sababu anaelewa ulimwengu wa kiroho ndio kanuni yake. Kuna kitu kikifanya, kuna vitu vinatokea.
Yes.
Hii haihitaji kutengenezwa, iko hivyo hivyo.
Yes.
Kuna jambo kilifanya, kuna kitu kinafanyika.
Amen. Yes.
Wana Mungu, mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Sasa kwenye hizi madhabahu toka juzi kwa tukimwomba Mungu kwamba ikiwa kuna madhabahu ambayo iko ndani, iko mahali, wanaiendea kinyume chetu.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Sasa mimi nawaambia ukweli wa Mungu. Mwezi wa 11 na mwezi wa 12 ndio miezi hatari kuliko miezi yote.
Yes. Yes.
Na utaniamini mimi. Kuna watu waliokuwa wanatafutwa.
Yes.
Kuna watu walinipigia simu.
Amen.
Siwaambii ni nani, ila wamenipigia simu.
Amen. Amen. Yes.
Lakini wakati naongea nao kwenye simu, akiwepo huyu.
Yes.
Nitakueleza.
Yes.
Na wengine. Wewe nimekutaja tu, siongei yale mambo, siongei mambo kwa nini. Wakati nampigia simu nikapata information kwa nini imekuwa hivyo.
Yes.
Sababu ni nini?
Yes.
Tuko sawa?
Amen.
Pamoja na kushinda vita ya muda mrefu umeshinda, lakini mwezi wa 12 wanarudi kwenye mashtaka.
Yes. Yes.
Tumemshindwaje?
Hapo.
Tumefelije?
Hapo.
Anakushindwa, unamshindwa shindwaje?
Yes.
Huyu bwana kuna namna wanapanga mipango.
Yes.
Ili mwakani ukiingia. Ndio maana nikasema kuna aina za madhabahu zinawafanya watu watende dhambi.
Yes. Yes. Amen. Kabisa.
Yaani mtu hataki ila anafosiwa.
Yes.
Anafosiwa.
Yes.
Lengo lake ili wapate mpenyo wa kumbamiza mwakani.
Yes. Yes.
Ndio maana ukiona ndani yako kuna kikiukiu cha dhambi, kuna kihamham cha dhambi, kinakusukuma kwa nguvu.
Yes. Yes.
Mwanangu uwe makini sana.
Yes. Yes.
Hiyo hamu ina target imechochewa kwenye madhabahu.
Yes.
Na kama unafikiri kutania, kamuulize huyo Balaki.
Amen.
Huyo Balaki alipowashindwa wana wa Israeli, akamwambia Balaamu, sasa mbinu ni moja, hawa kwenye kafara Tumewashindwa.
Yes. Amen. Yes.
Lakini sasa barikiwa mwanangu. Lakini sasa akasema lakini sasa nikupe mbinu.
Yes.
Mbinu ya kufanya.
Yes.
Waletee wasichana wazuri. Waletee sadaka ambazo mmeziongelea kwenye miungu, mmezinuizia, mmetamkia maneno.
Yes. Yes.
Kwenye kile kitabu cha Hesabu 25 mstari wa kwanza akasema waleteni na sadaka.
Yes.
Walipokuwaletewa mabinti wazuri. Kumbuka hiyo ni madhabahu inatenda kazi. Hiyo ni madhabahu ya Balaki.
Amen.
Inafanya kazi. Imejaribu kutoa ng'ombe imeshindikana, kutoa kondoo imeshindikana. Wakasema sasa hawa tumepea hapa, ametushinda hapa. Kwa hiyo akasema tengenezeni mkakati ambao wao wenyewe watatia shingo kwenye kitanzi.
Yes.
Mkakati wenyewe ni nini? Wawekeni wasichana.
Yes.
Wewe ili jambo ukilisoma unalisoma kikawaida, lakini huu ni mfumo ambao wameuweka kwamba kwenye miungu ya familia tukitaja jina lake moto unatokea.
Yes. Yes.
Tukisema sui Ana hatokei Ana, moto unatokea.
Yes.
Tukisema Shedrack hatokei yeye, nguvu inatokea.
Yes.
Sasa huyo Shedrack tutamshindaje?
Hapo.
Tutamshindaje?
Hapo.
Wakasema kwa ajili ya Danieli hatuwezi tukamshinda, ila tutafute sheria ya Mungu wake.
Yes. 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 Yes.
Akiharibu ile security itaondoka.
Yes. Aya.
Ikiondoka akibaki wazi tunamweka.
Aya. Aya. Aya, ya, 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 ya. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Ndio ikatangazwa mbiu kwamba mtu yoyote muda wa siku 30 asiabudu Mungu mwingine isipokuwa ainame kwa ajili ya mfalme.
Yes. Amen. Yes.
Barikiwe mwanangu. Waliposema vile, Danieli akawaambia hata mkiweka amri siwezi kuinama.
Yes. Yes.
Halafu wanajua wameweka tu siku 30.
Yes.
Na katika ulimwengu wa kiroho mapepo yakitumwa kazi, mapepo mapya.
Yes.
Hebu sema mapya.
Mapya.
Kwa sababu kivuka ngazi mapepo mapya yanakuja.
Yes.
Kazi yake kubwa, mapepo mapya yanapewa oda ya kukufuatilia siku 30.
Yes.
Yaani hizo siku 30 wewe na yeye, wewe ni kama kilemba na kichwa.
Yes.
Yani yako tu yanakufuatilia.
Yes.
Utaniambia kwa nini ukisoma Zekaria 3 mstari wa kwanza anasema akanionyesha Yoshua kuhani amesimama mbele za Bwana na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili ashindane naye.
Yes. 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 Yes.
Anakusikiliza, Yoshua ana assignment gani ili kabla hajaitimiza tukaishughulikie.
Yes.
Amekaa mkono wake wa kuume. Ndio aina hizi za mapepo ambazo zinamfuatilia mtu muda wa siku 30.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muda wa siku 30 wanafuatilia, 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 wanafuatilia. Walipogundua Danieli haabudu, ndio wakatengeneza mkakati wa kumuua.
Yes.
Kumuua kwake wakamtia kwenye tundu la simba, kwenye shimo lenye simba wenye njaa.
Yes.
Lakini mtu akishika sheria, maandiko yanasema ujapopita katika mwali wa moto hautakuunguza, ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, maana mimi niko pamoja na wewe.
Yes. Amen. Wewe.
Haleluya.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Yes. Aya. Hey.
Hizi madhabahu zinafanya mtu atende dhambi bila kutaka.
Amen.
Yanakufuatilia.
Yes.
Wanakufuatilia. Wakiona wamekushindwa kabisa.
Yes.
Yaani una nguvu wewe umeshindikana.
Yes.
Wanasema sasa mumtafute Yezebeli.
Amen. Ay, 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 Yes.
Mkutanisheni na yeye. Akimaliza shughuli, tia kamba, nyoa, toa ile madhabahu.
Yes. Yes. Ay, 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 ay.
Samson hajawahi kushindwa hata siku moja.
Amen. Yes.
Siku moja aliwekwa kwenye mapaja ya Delila.
Yes. Amen.
Akabembelezwa kwa ubembelezi. Alivyoanza kusinzia, alivyobembelezwa sana, akatoa siri ya madhabahu.
Yes.
Akasema mimi usinione hivi hapa.
Yes.
Ninayo siri.
Yes.
Siri yangu mimi.
Amen.
Mtu akitoa hizi nywele, shughuli imeisha.
Yes. Amina.
Walipomtoa nywele, angalia walichomfanya.
Yes.
Toboa macho yote, ngoa macho.
Yes.
Bausa lenye nguvu.
Amen.
Kwa nini aliwa wanaume kibao? Mkimsoma Delila, mnamsoma Delila kama Delila, lakini dhati ni ile ni roho ya Yezebeli ndani ya mwanamke anayeitwa Delila.
Yes.
Maana hii ni roho ya kuua watumishi.
Yes. Hey.
Ndio maana hata Ahabu alikufa, alikuwa mtu wa Mungu.
Yes.
Akapatana, akaoana na Yezebeli, mwanamke mchawi.
Amen. Yes.
Alipooana naye, Ahabu akaanza kubadilika, akaanza kutengeneza madhabahu za miungu migeni.
Yes. Yes.
Sasa nikizungumzia neno la madhabahu unaweza ukalichukulia kikawaida, lakini hizi madhabahu ndio zinafanya watu wafanye mambo ambayo hawataki kufanya.
Yes.
Madhabahu yote iwe ya familia, ya chawi, ikikushindwa kwa kawaida, inatafuta mbinu ambayo wewe utachukulia, inakuonyesha pipi, lakini ndani sio pipi, ni kiwembe.
Amen. Yes. Yes. Kabisa. Yes.
Tuko sawa?
Amen.
Tuko sawa na Mungu?
Amen.
Tuko sawa sawa?
Amen.
Sasa mwezi wa 11 na mwezi wa 12 ni miezi ya kutembea katika umakini usio wa kawaida.
Yes. Yes. Aya. Yes.
Na kupa ushauri kama baba wa kiroho.
Amen.
Wewe uliyezoea kuingilia huku, unatokea kule, si umeenda wapi?
Yes. Amen.
Tembea kama bibi harusi.
Yes.
Unajilinda.
Yes.
Nimevaa shela, sitaki kukimbia.
Yes.
Nimevaa shela, sitaki kurukaruka.
Yes. Amen.
Natembea kama bibi harusi.
Yes.
Najilinda.
Yes.
Wakiingia kilingeni mwezi wa 12, wakileta jina lako, wanakukuta huko full magazine.
Yes. Yes. Aya. Aya, ya, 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 ya.
Wanaanguka wenyewe.
Hey. Hey. Yes.
Mimi nakuambia ukweli. Kuna watu wanasherehekeaga mwaka.
Yes.
Oh, tumeuona 2025. Tumeuona. Kumbe amepangiwa 2025 mwezi wa 4.
Yes. Yes.
Pikipiki mpasue afe.
Aya.
Ile hajui, anashangilia.
Hajui. Yes.
Mwenye akili anashughulika na source ya tatizo.
Ndio. Yes. Yes.
Ikifika hiyo saa anapita kama anapita nchi kavu.
Yes.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema madhabahu yoyote ya familia ya wachawi iliyopanga mipango mwezi wa 11, mwezi wa 12, sema leo, sema leo, sema naishinda kwa damu ya Yesu.
Madhabahu ya familia ya wachawi iliyopanga mipango mwezi wa 11, mwezi wa 12, leo, leo, naishinda kwa damu ya Yesu.
Naondoa jina langu, naondoa sura yangu, naondoa watoto wangu, naondoa kazi yangu, naondoa huduma yangu, naondoa kila kitu changu.
Naondoa jina langu, naondoa sura yangu, naondoa watoto wangu, naondoa kazi yangu, naondoa huduma yangu, naondoa kila changu, naondoa, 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 naondoa.
Sema naondoa, naondoa,
Yes.
Unaondoa jina lako, unaondoa picha yako, unaondoa sura yako.
Yes. Yes.
Kuna wengine ambao washapigwa kamera za kichawi, washapigwa picha pia ya kichawi, imewekwa tu mahali wanasubiri saa.
Yes.
Bwana, jina lake ndio hili hapa.
Yes.
Nasema hivi kwa damu ya Yesu, atakayetaja jina langu ama jina la mtoto wa hii madhabahu, sema akitaja jina langu, sema akitaja jina langu mahali popote, sema radi ya moto, sema iwapasue, sema vikao vyao visambaratike, sema wasambaratike, sema sambaratika.
Yes. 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 Radi ya moto inampasua, vikao vyao visambaratike, wasambaratike, sambaratika. Yes.
Na sisi hatuingii kijinga. 2025 tuingii kijinga.
Yes.
Hatuingii tumeuona. Sisi tunaingia na matamko.
Yes.
Yanaitwa matamko ya kiroho.
Yes.
Yale matamko ya kiroho tunaingia nayo.
Yes. Yes.
Tunaanza kutamka mambo ya kiroho tunayotaka yatokee 2025, kwamba Baba, kila michoro walionicholea kwamba sivuki, nafuta kwa damu ya Yesu.
Yes. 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 Futika. Futika. Yes.
Nafuta michoro, nafuta michoro, naisafisha njia.
Futika. Futika. Futika.
Maandiko yanasema panua hema yako, na panua uchumi.
Yes. Yes. Panuka. Panuka.
2025 na panua biashara, na panua uzao, na panua ajira, na panua watoto.
Napanua. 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 Yes. Makofi na vigelegele yako wapi sasa?
Wao wakishtaki, wakisema huu tumemshinda, kwa Msega tumemshindwa, 2023 tumemshindwa, ameendelea na 24 ameendelea, kanisa limeezekwa, limewekwa madirisha, tumtengenezee Yezebeli.
Hey. Yes. Amen. Yes. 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 Yes.
Mwambie sio mimi. Haleluya.
Aya, sio mimi.
Mwambie sio mimi.
Sio mimi.
Sema sio mimi.
Sio mimi. Yes. Aya.
Atakuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba.
Watakimbia. Yeah.
Zaburi ya 35 inasema, Baba utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, ushike mkuki uwapige wanaonifuatia, waanguke chini, malaika Bwana akiwafuatia, njia yao iwe utelezi na giza, malaika Bwana akiwapiga.
Yes. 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 Waanguke chini. Yes. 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 Aya. Wapigwe. Yes.
Kwanza tunaingia na knowledge ya mali, 20 tunaingia na knowledge ya mali.
Yes.
Lakini jambo la pili tunajua kudefeat ufalme wa adui.
Yes.
Hauna kugusa biashara.
Yes.
Unamwambia pepo, umekalia hii biashara muda mrefu, na kuagiza amka.
Yes. Ondoka. Yes.
Wewe mchawi, umeshika nyayo zangu, ukasema nafunga hatua zake, nafunga asipige hatua kwenye maisha.
Yes. Amka. Yes, yes, yes. Yes.
Natoka kwenye genge, naenda kwenye duka, natoka kwenye duka, mini supermarket, mini supermarket, supermarket kubwa.
Yes. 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 Ay, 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 ay.
Kutokea hapo navuka, ni utukufu mpaka
Aya, utukufu.
Chawi.
Yes.
Tunaambia sasa, nilikuwa kwenye genge ni kweli.
Yes.
Na genge lenyewe umenichelewesha. Sasa mwaka 25 sibaki hapa.
Ndio. Aya.
Ninakwenda kwenye duka.
Yes. Ndio.
Hapo sikai.
Aya.
Mini supermarket.
Napita.
Hapo sikai.
Napita.
Bonge ya supermarket.
Napita.
Hata hapo sikai.
Napita.
Makampuni makubwa yanaanzishwa.
Aya, ya, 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 Aya, ya, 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 Aya, ya, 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 Aya, ya, ya.
Kila mahali mtoto wa urejesho. Penda itakufuata. Kazi itakufuata. Baraka itakufuata. Kila uingiapo mema yatakufuata.
Yes.
Haleluya.
Yatanifuata. Yes.
Barikiwa mwanangu.
Yes.
Na vile vikao vya uharibifu, vikao vya kipepo, kwenye familia, kwenye jamii, wakisema wasivuke.
Yes. Yes.
Kumbukeni, vita yetu ni sisi na Ibilisi.
Yes.
Ibilisi ana mawakala.
Amen.
Na Jehova ana mawakala.
Yes.
Niko hapa kama wakala wa Bwana majeshi. Niko hapa kama wakala wa majeshi.
Aya, ya, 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 ya.
Mawakala wote waliotamani mtu alale chini, wao wataweka migongo.
Yes. Ndio. Yes.
Tutapita juu yao.
Yes.
Tutapita juu yao.
Aya, ya, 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 Aya, Juu yao.
Juu yao. Juu yao. Sema juu yao. Sema juu yao.
Juu yao.
Sema juu yao.
Yao.
Ile roho ya kudhulumiwa.
Juu, juu yao. Yes.
Ile roho ya kudhulumiwa.
Yes.
Ile roho ya kupata na kupoteza.
Yes.
Haitakuwepo tena.
Aya.
Hebu sema roho ya dhuluma.
Roho ya dhuluma.
Sema roho ya dhuluma.
Roho ya dhuluma.
Sema roho ya dhuluma.
Roho ya dhuluma.
Sema niachie haraka.
Niachie haraka.
Sema toka haraka.
Toka haraka.
Roho ya kupata kupoteza.
Roho ya kupoteza.
Sema toka.
Toka. Yes.
Naiona 2025.
Yes.
5 number prophetic number.
Yes.
Namba ya huduma tano za kimungu.
Tele tele.
Itakuwa ni maajabu sana.
Tele tele.
Vitu ambavyo vilifeli kwa muda mrefu, lakini nasimama kama masihi wa Bwana.
Tele tele. Tele tele. Tele tele.
Natangaza ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili.
Yes. Yes.
Natuma nguvu kupitia upepo.
Yes. Yes.
Natuma nguvu kupitia jua.
Yes. Yes.
Natuma nguvu kupitia moto.
Yes. Yes.
Natuma nguvu kupitia ardhi.
Yes. Yes.
25.
Yes.
Wanangu hapa, matajiri wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, sema I receive.
Aya. Amen. Amen. Yes.
Sema napokea.
Pokea. Yes.
Sema naongea na ardhi, naongea na upepo, naongea na jua, naongea na mwezi, naongea na upepo, naongea na wewe.
Naongea na upepo. Naongea na jua. Naongea na mwezi. Naongea na upepo.
Sitazuiwa na yoyote. Ewe upepo, ewe jua, ewe ardhi, ewe nyota, muwe upande wangu, muwe upande wangu, muwe upande wangu. Jeshi lote la mbinguni liwe upande wangu, jeshi la mbinguni, sema jeshi la mbinguni.
Jeshi la mbinguni. Yes.
Kwa damu ya Yesu aliyeajiliwa mshahara wa kijinga na kufarakanisha na hiyo kazi.
Yes. Yes. Yes.
Uende kwenye kazi yenye fedha.
Yes.
Mpaka watu waseme amekokea wapi huyo anayefanya kazi sio na faida.
Amen. Yes.
Na kufarakanisha na hiyo kazi.
Amen.
Ninaamuru mpenyo, mlango wa mambo yasiyowezekana.
Yes.
Usikie leo.
Yes.
Tokea ardhini, tokea angani, kwenye upepo naongea, kwenye jua naongea, kwenye ardhi naongea.
Yes. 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 Yes.
Na hiyo hivyo.
Yes. Amina. Yes.
Sema imefanyika.
Imefanyika.
Sema imefanyika.
Imefanyika.
Tutazidi. Mimi naambia wanangu, kusingekuwa na madhabahu za kishetani, kufanikiwa ni kwa kawaida.
Yes.
Ni kwa kawaida kabisa.
Yes.
Mimi nakutaka tu mwanangu, utembee kama bibi harusi.
Yes.
Jichunge, chunga tu maisha yako.
Yes.
Kazi ya majini na mapepo iache, nimepakwa mafuta.
Yes.
Nitawaambia toka haraka.
Yes.
Nitawaambia achia watoto.
Achia haraka, achia.
Achia hizi biashara.
Achia, achia.
Achia haraka.
Achia haraka. Yes.
Barikiwa mwanangu.
Yes.
Wangapi tamani kuona mpenyo?
Yes.
Sema nataka kuona mpenyo.
Nataka kuona mpenyo.
Sema nataka kuona mpenyo.
Nataka kuona mpenyo.
Uone mpenyo.
Yes.
Kuanzia sasa.
Amen.
Anza kutengeneza furaha ndani ya moyo wako.
Yes. Yes.
Tengeneza peace and love ndani ya moyo wako.
Yes.
Kwani usilie tena.
Yes.
Usilie tena.
Yes.
Hao wa Misri uliowaona hautawaona tena.
Aya. Tena.
Wataishia wote kwenye bahari ya Shamu.
Aya, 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 aya. Makofi yako na vigelegele ni kidogo sana. Aya, hey. Yes.
Furaha imepotea.
Yes.
Kwa sababu ya madhabahu za miungu.
Yes.
Madhabahu za miungu zimeondoa furaha.
Yes.
Zimeondoa amani.
Yes.
Na wachochea madhabahu.
Yes.
Tunabeba upako wa Elia. Hebu sema upako wa Elia.
Upako wa Elia.
Kwa ajili ya wale wachochea madhabahu za kishetani zinazoinamisha.
Yes. Yes. Yes.
Nilikupa siku moja jambo hili. Kuna madhabahu ambazo kwenye mitaa tunayoishi.
Yes.
Kuna mitaa haipigi hatua kabisa.
Yes.
Si kwa sababu haitaki kupiga hatua, kwa sababu hiyo mitaa ina madhabahu nyingi za kipepo.
Amen. Yes.
Huo mtaa unakuwa wa kimaskini.
Amen.
Kama unafanya kudanganya, kaiangalie Ruvu Darajani.
Yes. Amen.
Ndio ya kwanza kabisa, lakini ndio maskini sana.
Hapo.
Kama unafanya kudanganya, kaiangalie Mwanabwito.
Yes. Yes.
Ilikuwa itakiwa iwe nyota. Ruvu kule wapi, Ruvu sio wapi kule, itakiwa iwe nyota.
Yes. Yes.
Lakini ndio maskini. Kaangalie maeneo yenye majumba ya kueleweka, kaiangalie Mlandizi Bondeni, ambako lodi kubwa ilikuwa inapita pale.
Yes. Yes.
Ni maeneo yenye vinyumba vidogo vidogo Wacha tu saizi kwa sababu kuna nguvu inaingia, kuna asili ya mpenyo unaingia.
Kabisa. Yes.
Lakini sababu ya kwa nini haviendi ni kwa sababu kuna vimadhabahu vya kishetani vinavyoabudiwa kwenye hizo mitaa.
Yes. Amen.
Hizo mitaa zimekuwa maskini.
Yes.
Kwa sababu kuna aina ya madhabahu kazi yake ni kuiba mawazo.
Yes.
Kazi yake kubwa ni kuiba mawazo.
Amen.
Mtu anapiga stori na mke wake, unajua matatu, tuanzishe biashara hii, tuanzishe jambo hili. Kabla hajalianzisha, anashangaa mtu ashalianzisha.
Yes.
Mpaka akea plani jambo lingine.
Yes.
Amepotea muda. Hizi madhabahu usifikiri ni jambo rahisi. Ndio maana ukiona sijui kwenye vimiti kuna vikalo vikalo, sijui kwenye nyumba kuna vikalo vikalo. Hili jambo ni zito mwanangu, linafanya maisha ya watu yawe chini. Sema mimi sikubali. Kwenye mtaa wangu sikubali. Natamani mtu abebe nguvu kwenye mtaa wake, abebe upako kwenye mtaa wake. Bwana asifiwe sana. Nilinuaga eneo langu kule Lupunga, nilikuwa nimeenda na stani jana. Sasa nikafika mahali ambapo kuna mwanamke mmoja baada ya kununua lile eneo akaenda akapawangia. Akawanga ili pasifanyike maendeleo yoyote. Jana tulikuwa tumeenda mahali na rafiki yangu Lusumo, lakini tukapita kwenye ile shamba. Lile eneo alilokuwa amefukia zile dawa. Mimi nikaja hapa siku moja. Nafikiri Samson alikuwepo na mke wake. Nikachukua udongo hapa. Nikasema sasa napeleka kombola. Lazima utende kiroho. Sasa napeleka kombola kwenye ile ardhi. Akiishinda hii madhabahu ameshinda shamba. Akishinda tu hapa, hata kule ameshinda. Nikabeba udongo. Nikaenda nao. Nikauweka yale maeneo ninayojua mimi. Halafu lile eneo la kwanza kuweka nikakuta kachupa jana kamefula sijui vitu gani, kama nimesha ustani. Kitu gani pale nilipoweka na ndiko alikokuwa ameweka. Kitu kimeitika, vimeharibika.
Yes. Yes. Aya.
Tunao uwezo, tunazo nguvu.
Yes, tunao. Tunao.
Usiogope, usifadhaike.
Yes. Yes.
Nasema usiogope, usiogope, usiogope.
Aya, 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 aya.
Nasema usiogope.
Yes.
Tunao uwezo.
Yes.
Nikasema napeleka bomu. Akishinda hii madhabahu, mjukuu wangu barikiwe.
Yes. Yes.
Nikasema akishinda hii madhabahu, amelishinda lile shamba Lile eneo la kwanza kuweka ule udongo, ndio eneo naikuta chupa imefula.
Kabisa. Yes. Yes.
Nikamwambia mtumishi Stani, ni nini hichi? Akasema hata mimi sielewi, mpaka ufuniko umefaa kufutuka juu.
Yes.
Vitu ndani mna vitu visi ni vitu gani? Nikarudisha kwenye shamba lake, nikasema sasa umekuja kwa njia hii, urudi kwa njia saba.
Yes.
Na yale aliyokusudia hapa, akakione cha moto
Yes. kwake. Aya.
Amen, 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 amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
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 Amina. Yes.
Kuna siku nitasikia upako. Utabeba udongo wa hamadi. Usibebe nisipokupa idhini. Mimi ndio baba.
Yes. Yes.
Nitakupa idhini siku. Nitakupa udongo wa hapa.
Yes.
Wakishinda hii, watakushinda kwenye mtaa.
Yes. Amen. Yes.
Uelewi madhabahu kwa kadiri inavyojiwa, inavyotolewa dhabihu, wanavyoja kwa maombi, inazidi kututumka.
Yes. Yes.
Inatutumka.
Yes.
Ulimwengu wa kiroho wanatuangalia kwa namna nyingine.
Yes.
Wanasema tunawawezaje hawa? Wanapiga hesabu.
Yes.
Sema nafuta hizo hesabu.
Nafuta hizo hesabu.
Hiyo michoro naifuta.
Nafuta.
Sema naifuta.
Naifuta. Yes.
Wanapiga hesabu. Hawa jamaa tunawawezaje?
Yes.
Usifikiri ni rahisi. Sio rahisi. Lakini kwa kadiri tunavyoijia madhabahu, ndio madhabahu inatutumka.
Yes. Yes.
Mungu wa madhabahu anatutumka.
Yes.
Na kafara zinazoachiliwa hapa zinatutumka.
Yes.
Kwa hiyo wakipeleka mbuzi wao, tunao mbuzi tushachinja. Aya, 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 aya.
Yes. Aya. Aya, aya.
Wakipeleka mtu, tunakuja na Yesu Kristo.
Aya, aya. Yes.
Na damu ya Yesu.
Yes.
Tunaambia mmemtoa mama yako.
Yes.
Sisi tunao damu ya Yesu.
Aya, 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 Yes.
Ni nani mtu asiye na baba? Ila Yesu mwana wa Mungu.
Yes.
Nasi tumembeba Yesu mzima mzima.
Aya, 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 aya. Hey.
Ndio.
Yes.
Ndio. Lazima tutende kwa ufahamu.
Utawashinda kirahisi.
Yes.
Mwanangu acha kulia.
Amen.
Nitakuonyesha njia.
Yes.
Njia iko tu.
Ipo.
Tunawatia kwenye shimo, tunatoa ufuniko, tunalaza chini, tunafunika, tunaweka muhuri, hata inuka milele.
Yes. Aya. Aya. Amina. Yes.
Maneno ninayowaambia ni roho,
Tena ni uzima.
tena ni uzima.
Yes.
Usifikiri naongea tu. Kwanza ukiongea habari za madhabahu za kishetani, unaugusa ulimwengu wote wa kuzimu.
Yes.
Kuzimu yote inasema kanakoongea ni nani? Sio kanakoongea.
Yeah.
Tazama vizuri.
Yes. Aya, ya, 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 ya.
Waambie tazama vizuri.
Tazama vizuri.
Sio anayeongea ni nani?
Yes.
Tazama vizuri.
Yes, ni jitu. Aya. Hey.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Paulo akasema, maana sio mimi ninayeishi, ila Kristo yuko hai ndani yangu.
Yes. Amina. Amina. Yes.
Na uhai nilio nao ninao katika mwana wa Mungu.
Yes.
Sio wewe unayeishi.
Amen.
Ukipita kwenye mtaa, Yesu anapita kwenye mitaa.
Ya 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 ya. Ay ya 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 ya.
Anasema Jehova anapita kwenye mitaa.
Yes. Aya.
Kwa nini? Sio mimi ninayeishi.
Yes.
Nimembeba Jehova.
Aya.
Unasema huu mtaa, huu mtaa, walogi wa mtaa, walogi wa mtaa, walogi wa mtaa, Natuma kombola, na wafukuza wote, na wafukuza wote, sema fukuza.
Yes. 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 Aya. Fukuza. Ondoka, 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 ondoka. Yes.
Wale walogi wa mtaa muongei, kama mnaloga mitaa na nyie ishoke na wahusu. Sema inawahusu.
Inawahusu. Yes.
Samson, lazima kwenye mtaa ujue, upite useme mimi ndio mwenyewe, niwape siri. Hebu sema siri.
Siri.
Mwezi huu wa 12.
Yes.
Make sure that usiishe. Tuko sawa?
Yes.
Usiishe. Unajiweka vizuri.
Yes.
Halafu kwenye eneo unalokaa uhakikishe kwamba unazunguka.
Yes.
Raba kwa raba shakarema.
Yes.
Unazunguka raba baba ya mtura. Unaanza kwa prophesy na kuweka misingi yako mpaka waseme huyu kwenye mtaa, mpaka mwenye nyumba akupandishie kodi, anambia umeikiona.
Yes.
Unasema.
Aya.
Kwa sababu kuna watu wengine, kuna watu wengine unakaa kwake ananufaika.
Yes. Yes.
Yaani ukikaa kwake anali kunona. Kwa nini? Ana zuzu lake likiweka 50 2000 imeenda. Sasa wewe usitende kijinga.
Yes.
Acha baba Mungu wa rehema, unapita. Unajua kwamba Yesu anatembea.
Yes.
Kwa nini Yesu akasema atakayeniamini mimi, mimi na baba yangu tutakuja toka makao ndani yake.
Yes. Amen. Yes.
Kwa hiyo sio Mariamu ninayemuona, sio Biti ninayemuona, ila nikiangalia kwa macho ya kiroho, unaona ile jamaa limetulia tu hapo ndani.
Yes. Yes.
Nasubiri lipewe kazi.
Yes.
Nasubiri lipewe kazi.
Yes.
Kwamba baba kwenye huu mtaa.
Aya.
Jana nikamwambia Stan.
Amen.
Kwa kweli mtu akiniloga nikimjua amenishinda, nampa zawadi. Kwa nini? Kwanza wachawi watakiwa wajue kwamba kuishi ni wapi.
Yes.
Watakiwa wao wajue wawaze sasa, jamaa tunataka kuishi wapi? Yaani watakiwa wawaze wao.
Yes. Amen.
Sasa hali ya hewa imekuwa mbaya. Natamani watoto wa hii madhabahu, watoto wote wajielewe.
Yes. Amen.
Mpaka wachawi wapige hesabu kwamba sasa hapa tukaishi wapi? Sio wewe upige hesabu ukaishi wapi.
Yes.
Wao wapige hesabu wakaishi wapi.
Amen.
Kwa nini? Nimekupa mfano mmoja. Hebu sema mimi ni roho.
Mimi ni roho.
Sema mimi ni roho.
Mimi ni roho.
Naishi kwenye mwili.
Naishi kwenye mwili.
Sema mimi ni roho.
Mimi ni roho.
Kama wewe ni roho.
Yes.
Jana nikawa namchekesha Stan. Nikampa ushuhuda wa juzi wa huyu ndugu. Mtoto yuko wapi huyo mtoto? Eh? Yuko wapi? Hebu njoo binti. Huyo hawamwezi tena. Kimbia binti mzuri. Ujambo?
Sijambo.
Okay, ngoja sasa nikueleze kitu. Ndio maana nasema washataka tutafute mwelekeo. Kuna kitu cha ajabu sana kifanyike. Juzi huyu binti yuko hapa siku zote, lakini alikuwa na namba za na nembo za kichawi. Alikuwa anaenda anaambiwa kwenda kuloga huyu. Lakini siku zote sijai kumuona. Juzi napanda kwenye madhabahu. Nafika tu hapa, Akasema, Ili ngoja tulishughulikie kwanza. Nikamuita. Wakati namuita, nilivyomuita tu, ulimwengu wote wa kishetani ushaelewa. Bibi yake akaja, akatokea upande huu hapa. Alipotokea upande huu hapa, mimi namuona. Lakini akasema hapa nikiongea na kanisa, watasema mchungaji ana pretend, ana act. Wakati namuona, akasema okay. Nikamwangalia. Akasema huyu mama anataka kufanya nini hapa? Mimi hata kama nimeangalia kunaweza nikaona huko.
Yes.
Anataka kufanya nini huyu mama? Lakini amesimama pale.
Yes.
Kumbe alikuwa kumsaidia huyu mtoto. Baada ya kupiga pawa akakimbia. Tukamuuliza mtoto, bibi yako alikuja? Alikuja siku ile?
Ndio.
Alikuja mitaa ipi?
Huku.
Huku.
Ndio.
Nikamuuliza mbele ya watu kwamba mbele ya baba yake, nikamwambia bibi yako alikuja hapa, alikuwa amesimama wapi? Ili kujua kwamba ni kweli. Nikamwambia ametokea huko, sema ni kweli alikuja mpaka hapa. Mimi namuona ni mchawi amekuja mpaka hapa. Nikawaza umeingiaje kanisani? Nikasema kuna kitu ambacho tumekikosa. Natakiwa ukimkamata unamtia target.
Yes.
Si tu kumuona ashindwe kuondoka.
Yes.
Tuko sawa?
Amen.
Sasa nikasema okay, tunakuwa sasa tunanywa maziwa.
Yes.
Kuna siku utakula ugali kipolo.
Yes.
Utamtia mtu ngeta, hatoki.
Yes.
Tuko sawa eh?
Amen.
Tuko sawa eh?
Amen.
Akaja, alichotaka kuja, alikuja kumsaidia. Kumsaidia nini? Kumwekea nguvu ili kiwezekana zile nembo zifutike. Usiku umetokaje wakati wa kumondoka? Usiku imekuwaje? Ulivolala?
Sijapata kitu chochote.
Hujaona chochote?
Ndio.
Babake alikuwa ananipa testimony kwamba mmeamka mmeona nini mama? Hebu njoo mara moja. Kimbia tu, uwe na amani. Sema Yesu ni mtenda makuu. Hapa nafundisha somo la kusema wewe sio mtu wa kawaida. Imekuwaje baada ya usiku? Kwanza huyu ni binti mkubwa, alikuwa anakojoa kitandani. Lakini sio kwa sababu yeye ni yeye. Kwa sababu ule muda anakojoa mwili ndio umebaki. Yeye hayupo. Kwa sababu mtu sio mwili, mtu ni roho. Anaweza kawa ndani, anaweza kawa nje. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Mimi hapa naweza kuwa hapa. Labda nikueleze tu. Kuna siku kuna mambo utayaona. Unafanya. Na ndio yenyewe. Kwa nini nakueleza hivyo? Kuna siku utaona maajabu ukasema mchungaji Shedrack, kumbe Shedrack mwenyewe amechomolewa na Yesu, amewekwa pale, jamaa mwingine ameingia wa mbinguni, malaika ameingia, anataka kufyeka watu walio waovu.
Yes. Yes.
Imekuwaje mama usiku?
Alivolala usiku, asubuhi akaniambiaje?
Ehe. Asubuhi.
Mama, usiku niliota hapo mlangoni kwenye nguo za baba, kwenye nguo za baba mlangoni nimemwona bibi kaja kavaa nguo nyeusi ila amekufa.
Ehe. Sema Yesu amen. Sema upanga, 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 upanga. Upanga! Akasema amekufa. Nilimpatia maji. Nikasema haya maji naweka kombola. Asubuhi
Alivyoamka ndo aliniambia hivyo.
alikwambia hivyo. Mambo yameenda vizuri. Amekuja tena?
Hajaja.
Hajaja tena. Na harudi milele.
Ndio.
Na wewe utakuwa mtumishi wa Bwana Yesu.
Yes. Yes.
Nenda na ulindwe maisha yako yote.
Yes.
Sasa nataka kueleza nini hapa?
Yes.
Wakati amefika hapa namuona, lakini napiga hesabu na mtiaje ngeta ngeta.
Yes. Yes. Hapo.
Yaani kitu hiyo.
Yes.
Yaani
Yes.
na kuona nikikufuata niko na mwili.
Yes.
Sasa kuna tekniki ikipatikane na mimi nauacha mwili kwa muda na kuja kiroho na kutia ngeta ngeta.
Yes. Yes. Aya. Hey.
Si mnanielewa ninachoongea sasa?
Yes.
Mnaona ninachoongea sasa?
Amen.
Mnaona ninachoongea sasa?
Yes.
Barikiwa mwanangu.
Yes.
Barikiwa mwanangu. Natakiwa na mimi hapa nilivyomuona pale.
Yes.
Si amekuja na mwili usio na damu.
Yes.
Nitakiwa na mimi niseme
Yes.
hapo, namwambia mzee sasa wewe.
Yes.
Si mnanielewa?
Yes.
Hizo ngoma ndio zinahitajika kwenye ufalme huu.
Amina. Yes.
Hii nafasi ya kwanza ni kweli nimemuona, lakini nakushikaje?
Amen. Hapo. Hapo.
Mwanzo sioni, sasa naona.
Amen.
Nimekuwa.
Yes.
Kukua kwa pili ni kukutia roba.
Yes.
Na kukuua.
Yes.
Na kuwa sema jamani hakuwa amelala, sasa ameamka amekufa.
Yes.
Tunazika.
Amina. Yes.
Elewa. Mwambie mwenzako hujaelewa tu.
Hujaelewa.
Mwambie mwenzako hujaelewa tu. Iko day inakuja.
Yes.
Iko siku inafika.
Yes.
Ambayo hiyo siku ataingia nyumbani kwako.
Yes. Yes.
Unamwambia leo una bahati mbaya.
Yes.
Umeingia mziki kwenye umetumwa, umeota moto wa nani? Umetumwa kuni.
Yes.
Yaani umesema anaingia.
Yes.
Na maungaunga. Mwambie mama hii. Yaani una bahati mbaya.
Yes. Aya. Hey. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hizi ndio dimension za kiroho tunatakiwa tutembee.
Yes.
Okay, nikasema juzi.
Amen.
Kuna mambo hatujawahi kuyaona.
Yes. Amen.
Musa alienda Misri.
Amen.
Akabadilisha maji yote ya Misri yakawa damu.
Yes.
Ile ni bonge ya miracle.
Amen.
Leo ungekuwa mpaka BBC. Unaingizwa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kuna jamaa mmoja amegeuza vumbi limekuwa chawa.
Yes. Eh.
Yaani mzee, hizo sio gitaa mzee.
Yes. Aya.
Yaani mimi sinapiga gitaa sio za kawaida.
Aya. Ah.
Mimi yote imekuwa na chawa.
Yes.
Jamaa mmoja tu.
Mmoja.
Hizo ngoma kwa kizazi hiki zinahitajika.
Yes. Aya. Aya, ya, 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 ya. Hey. Yes.
Nikamsikia Bishop Gwajima, baba yangu yule.
Yes.
Akasema kizazi jeuli kinataka watu jeuli.
Yes. Aya. Hey.
Sio umenielewa hapo?
Amen.
Sio umenielewa?
Amen.
Akasema kizazi jeuli kinataka watu jeuli, watu makatili.
Yes. Yes.
Mimi nikasema ngoja. Kama tunawaona, tupate level nyingine.
Yes. Yes.
Tusiishie kuwaona.
Amen.
Tukamate vichwa, kanyaga shingo, unamuua pale.
Yes. Aya. Aya. Aya.
Unasikia tu jamani, kuna bibi huku amelala amefia kwenye usingizi.
Hey. Yes. Aya, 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 Yes.
Sio amefia usingizini. Alijichanganya, kaingia kwenye nyavu za Yesu.
Yes. Aya, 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 aya. Hey. Yes.
Mimi nimemshangaa sana yule mama, unakuja mpaka hapa kabisa, mpaka hapa. Kanisani mchawi, unakuja mpaka hapa.
Yes.
Umeingiaje kwanza?
Hapo.
Umeingiaje humu?
Hapo.
Sasa hiyo ndio kitu kinachonishinda akili. Lakini sasa
Yes.
Unajua nimesikia sasa siku ile nilikuwa nahubiri lakini moyo wangu unatetemeka namna hii.
Yes.
Naongea hapa lakini moyo wangu unatetemeka sana. Yaani huyu jamani.
Yes.
Namuona lakini nimfanyeje sasa?
Yes.
Nikimfuata kimwili sitaweza kumshika.
Yes.
Kiroho namuona.
Yes.
Sasa hebu sema ehe.
Ehe.
Hizi mambo zipo.
Hizi mambo zipo.
Hizi mambo zipo.
Yes.
Kuna another level. Tunatakiwa tufike.
Yes.
Tuko sawa?
Amen.
Ile tabia ya mchawi kufanya yuko Tanga. Mimi nakuambia ukweli.
Yes.
Shetani ni mwizi.
Yes.
Ameiba principles za rohoni za kwetu.
Yes.
Akajivalisha yeye. Wewe sio mwili, wewe ni roho.
Yes.
Unaweza kufanya vitu vya ajabu sana.
Yes.
Nikasema siku moja ile Bombardier, ile ndege kubwa Boeing 7, ile imeumbwa na mtu, imekosa spirit.
Yes. Yes.
Ila ule ni uumbaji ambao ndani ya mtu kuna vitu visivyo vya kawaida ambavyo anaweza kavitoa ulimwengu wote ukashangaa.
Yes. Amina. Yes. Yes. Hey. Amina. Yes.
Kosa ni ile akili ya kutuonyesha kwamba si ni watu. Halafu ule ujinga kusema kwamba mimi tu, mimi, mimi, mimi tu, mimi, mimi nakataa. I refuse to be ordinary.
Yes. Amen.
Nataka kuwa mtu mmoja hatari. Sio kwa shetani tu.
Yes.
Kwa yoyote.
Amen.
Uwe hatari. Nasema tena uwe hatari.
Amina.
Yaani hata ukipita namna hii, wanajua kuna jamaa anapita.
Yes. Yes.
Sasa hata kama kuna maeneo ambayo yamesuasua, ukifika tu. Mimi nimempenda sana Yoshua.
Yes.
Yoshua mwana wa Nuni.
Amen.
Ni jamaa la kiroho. Lilipomaliza kuivunja Yeriko, likasimama kwenye Yeriko, kwenye vifusi vya Yeriko, halafu likaongea maneno ya kiroho.
Yes. Yes.
Likasema kama Bwana aishivyo, atakayeinuka kuijenga Yeriko, atafiwa na mtoto wake wa kwanza.
Yes. Yes. Yes.
Akijipendekeza tena, akipandisha ukuta, atafanya mtoto wake wa pili.
Yes. Yes.
Na hilo ndio neno la Bwana, afu likaondoka zake.
Yes.
Limemaliza kazi. Yeriko imebaki na vifusi.
Yes.
Lakini imebaki imeshika matamko.
Yes.
Yaliyozungumzwa na jitu la rohoni.
Yes.
Limeongea matamko Yeriko.
Yes.
Sasa akainuka kichwa maji mmoja anaitwa Hieli Mbetheli. Hieli Mbetheli alivyokuja Yeriko, akaona Yeriko imekaa vizuri.
Yes. Yes.
Akasema nyewe wajinga hamjengi hapa.
Yes.
Leteni tofari.
Yes.
Leteni mawe.
Yes.
Alivyochimba msingi, Abiramu akafa.
Yes. Mwanaye wa kwanza huyo.
Alivyojenga kuta,
Yes. Mwanaye wa pili Yes.
akafa. Akaambiwa na watu sio hapa kuja. Utamaliza familia, acha.
Yes.
Akaishia pale.
Yes. Amen.
Kuna majitu yakiongea maneno ukivuka, umeenda.
Yes. Amen.
Jamaa mmoja anaitwa Yeremia. Nabii Yeremia.
Yes.
Linamtuma Seraya kwenda Babeli.
Yes. Yes.
Anamwambia Seraya, Babeli imeasi sana.
Yes.
Nataka kuishughulikia Babeli. Chukua hiki kitabu.
Yes.
Ameandika laana kwenye kitabu.
Yes.
Akamwambia nenda nacho.
Yes.
Na ukifika ukae kwenye mto flat.
Yes. Yes.
Kwenye mto flat.
Yes.
Kaa hapo.
Yes.
Ukifika kwenye huo mto, tumbukiza kitabu kwenye mto.
Yes. Yes.
Akasema wakati kitabu kinazama, uongee maneno haya.
Yes.
Useme, kama kitabu hiki kinavyozama, ndivyo Babeli unavyozama.
Yes. Yes. Yes.
Na maneno haya yametimia masikioni pako.
Yes.
Akatumbukiza.
Yes.
Wewe unaomba tu Baba Mungu wa mbinguni, mama wa rehema. Wewe kuna matamko.
Yes.
Unatoa matamko.
Yes.
Kuna maneno yanahitaji maombi, yanahitaji matamko.
Yes.
Matamko kiroho. Unasema usiku wa leo nazungusha wavu wa kiroho katika hii nyumba.
Yes. Yes. Yes.
Atakayekuja kwa ufagio, kwa ungo, kwa haulata, akikaa tu amenasa.
Yes. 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 Ay, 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 ay. Yes.
Sio maombi hayana target. Baba wa rehema, Mungu mtakatifu, usiku wa leo Baba najifunika kwa damu ya Yesu, najifunika. Halafu unasahau asubuhi kujifunua, uonekane na watu wema. Umejifunika, funika, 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 funika. Umejifunikiza, umejifunikiza, najifunika kwa damu ya Yesu, najifunika. Hata watu wenye baraka zako hawakuoni, maana umetembea umejifunika. Asubuhi nasema najifunua machoni pa watu wema, najifunua machoni pa matajiri, najifunua machoni pa matajiri, najifunua.
Makofi ni kidogo na vigelegele ni vichache. Hey, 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 hey.
Wote wamejifunika. Halionekani. Liko mara linagonga halionekani, limejifunika. Sema machoni pa watu wema najifunua, machoni pa wabaya najifunika.
Yes, aya.
Hey. Zile za rohoni.
Yes.
That is spiritual code.
Yes.
Machoni pa watu wema najifunua.
Yes.
Na vaa uso wa upendeleo.
Yes.
Wenye navyo kiniona, roho zao hazitulii, zitanifuata.
Yes. Yes.
Machoni pa mwanamke mwanga, mwanaume mchawi, hawataniona, maana hawana faida.
Yes. Yes. Amina.
Hawanioni.
Yes.
Unapita katika tesema, huyu amepitia wapi hapa?
Yes.
Ndio hamnioni, maana mimi niko invisible.
Yes. Amen.
Sionekani.
Yes.
Ila tuko watu wabaya. Ila pa matajiri.
Yes. Open.
Wakisema shida kimoja nafanya namna hii.
Yes.
Wakisema BTC mpaka leo inafanya namna hii.
Ay, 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 ay. Yes.
Usiku ukijifunika, jifunue mwanangu machoni pa watu.
Yes. Aya.
Jifunika kwa damu ya Yesu. Nafunika wanangu, nafunika shule wanaosoma, ndio maana kwa mazuzu. Nawafunika.
Yes.
Mimi hamna. Halo.
Amen.
Hebu muulize mwenzako, na hapo umejifunika umejifunua?
Hapo umejifunika, umejifunua.
Muulize, umwambie unaonekana? Mwambie sika uko invisible hapo, mwambie uonekane. Umejifunika na kwa maombi uliopiga mwaka mzima najifunika. Yaani ni bonge la blanketi.
Yes.
Hauonekani maana navaa uso wa kibali. Nyie mnashona wachawi, anaenda Bagamoyo, anachukua dawa za mvuto, anaambia sijui changanya lotion yako paka kwenye uso.
Yes.
Kila mwanamke akikuona atapatika.
Yes.
Wewe vaa wa mvuto.
Yes.
Navaa uso wa mvuto. Ile ile baby care mzee unaiombea, geuza kwa mvuto.
Yes. Aya. Hey. Safi. Yes.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Nataka kuwa vile nilivyoumbwa.
Nataka kuwa vile nilivyoumbwa.
Nataka kuwa vile nilivyoumbwa. Sema nataka.
Nataka kuwa vile nilivyoumbwa. Nataka.
Sema nataka.
Nataka.
Sema nataka.
Nataka.
Sema nataka.
Nataka.
Niwe vile nilivyoumbwa.
Niwe vile nilivyoumbwa.
Sema nataka.
Nataka. Yes.
Mungu akasema, na tumuumbe mtu kwa sura yetu.
Yes.
Akatawale samaki wa baharini.
Yes.
Ndege wa angani.
Amen.
Na kila kiendacho juu ya nchi. Tumeumba tutawale.
Yes.
Ila shetani, anawaonyesha watu.
Amen.
Wewe ni Elia.
Hapo.
Wewe ni Elia.
Hapo.
Huwezi kufanya vitu.
Hapo.
Ndio maana nimefundisha. Linda ufahamu wako. Linda moyo wako.
Amen.
Linda kinywa chako.
Yes.
Ni maeneo matatu ya kulinda.
Yes.
Kwa sababu gani? You are spirit.
Yes.
Wewe sio mwili. Ila unadanganya kwa sababu una haka ka housing.
Hapo. Hapo, hapo.
Yule mchawi alikuja mpaka hapa. Kwa kweli ningekuwa na ile akili na hiyo kitu ipo, ningekuwa na akili ya kuacha ile housing.
Yes. Yes.
Nikachomoka mimi, angeona moto.
Yes. Aya.
Kwa nini? Si tumekutana original kwa original.
Yes.
Wewe una shida kwa sababu unataka kupambana kimwili. Wenzako wanakuja kiroho na kukalia.
Yes.
Wanakukalia. Wanaondoka.
Yes.
Asubuhi, jamani, sijui kama nilikuwa na kazege, sijui kama na kazege, amekuja kiroho.
Yes.
Huyu jamaa akanishuhudia kitu.
Yes.
Hebu huyo akanishuhudia kitu.
Yes.
Sasa akaniambia jambo. Akasema kuna mganga mmoja aliyekumwambia, wewe bwana wewe ni mchawi sana.
Yes.
Hii haina madhara nikiongea.
Yes.
Be comfortable. Haina madhara. Mganga mmoja akamwambia, wewe ni mchawi sana wewe.
Yes.
Akasema kwa nini? Anasema wewe kila wakija hawakukuti. Anasema wakija hawakukuti.
Yes.
Kwa nini? Nikamuuliza yeye kwa nini? Akasema kwa sababu nilikuwa mimi natoka naenda mpaka maeneo mengi, alafu wakati mwingine nikiaenda nayakuta.
Yes.
Ni kweli? Sasa muda huo umekwenda kuzurura. Ndio maana unashauriwa roho yako iwe na capacity kubwa.
Yes.
Ili ukichomoka, ukutana kibwengo, unaweka ngwala.
Yes. Yes.
Wewe unafukuzwa ndotoni maana capacity ndogo.
Hapo.
Umekutana na jamaa la kiroho. Limekunywa damu za kafara. Limeshehena. Wewe huna kafara yoyote, huna nguvu yoyote na kutoa balu.
Yes.
Sasa akikuona wewe, akikutazama namna hii.
Yes. Ni Elia hilo. Yes.
Anatafuta mwelekeo.
Aya.
Sio anakuona, anaona nyama.
Aya.
Ni kama simba. Akiona nyati, yeye akili yake inawaza nyama.
Kabisa.
Nyati akiona simba, anawaza kifo.
Yes.
Ni walokole hao.
Sio mimi. Aya.
Ndio maana Yesu anaitwa simba wa kabila la Yuda. Ili akiona jambo, ajue namna kulifasiri.
Yes. Amen.
Anamsqueeze yule nyati, anamleta swi pa anajaa kwenye sahani.
Yes.
Ile nyama.
Yes.
Lakini nyati akimwona simba, anamtanua. Anaona hatari.
Yes.
Anaunga.
Yes.
Na anavyounga ndivyo anavyoliwa.
Yes.
Mwambie unavyotazama mambo ndivyo atakavyokuwa.
Yes.
Mwambie ukikaona ni kadogo.
Yes.
Katakuwa kadogo.
Kabisa.
Ukiliona ni jambo zito, linakuwa zito.
Kabisa.
Kwa nini? Unajibloko.
Yes.
Unambloko Mungu ndani.
Yes.
Kwa sababu unajiona kwamba wewe ni kama kasisimizi.
Hapo.
Ndio maana ukimkuta mtu kwenye maombi mnaomba naye, Mungu Baba, mimi Bwana, mimi ni nani? Mimi ni mdudu tu. Tia kofi afu toka nje.
Yes.
Mungu ameumba mdudu. Mimi bwana ni kama sisimizi tu baba. Baba ni kama, unafikiri ni mnyenyekevu, sio unyenyekevu. Ni ujinga.
Yes.
Huo ni uzuzu.
Yes.
Sisimizi. Mimi baba ni kama mdudu tu. Unafanya ni mnyenyekevu. Unyenyekevu sio hivyo.
Yes.
Mungu asema huyu jamaa kumbe haelewi. Mimi sio, mimi ina maana mimi ninakaa kwa sisimizi.
Hapana.
Mimi nakaa kwa mdudu.
Hapana.
Acha kachi kafe na ujinga wake.
Yes.
Yanayojielewa yanakuwa kama Elia.
Yes.
Kwa neno langu mvua haitanyesha hapa miaka 3 na miezi 6.
Yes.
Alafu nimeondoka. Halijasema kwa neno la Bwana.
Yes. Kwa neno la Elia.
Limesema lenyewe tu. Kwa neno langu mvua haitanyesha hapa. Mshakuwa wabishi sana. Miaka 3 na nusu mpaka mle mavi ya njiwa. Alafu likaondoka.
Yes.
Mbingu zikafungwa, hata Mungu mwenyewe akatulia. Kwa nini? Mungu mdogo ameongea.
Yes.
Ninyi ndinyi miungu wana wa aliye juu.
Amen. Yes.
Mungu mdogo ameongea, akasema kwa neno langu hainyeshi na haijanyesha. Na hata alipotaka irudi ndio aliyoongea.
Yes.
Akaenda tena. Akasema sasa mzee, wameshika adabu. Mbingu mvua ije.
Yes.
Nilikoma mara 7, mvua ikashuka. Na angekausha.
Yes.
Wangeelewa maharage sio mboga ya mzazi.
Amen. Yes.
Unanielewa ninachoongea?
Amen.
Mwambie mwenzako wewe.
Wewe.
Mwambie tena wewe. Hebu mtikise, mwambie wewe. Wewe ni mtu wa tofauti. Mwambie wewe ni roho. Halafu mwambie usijidharau. Mwambie Mungu anaishi ndani yako. Mwambie tembea kwa ujasiri. Yes.
Yes.
Kitu ninachotaka tukifanye ni ile kitendo umekaa hapa. Nimesema siku moja wakati namsikiza Emmanuel Makandiwa. Akasema mimi naweza kukaa nyumbani kwangu nikaathiri maeneo mengine ya mbali.
Yes.
Nikasema ni sawa. Ni kipindi kile akasema huyu jamaa anaongea nini? Wewe ukae huku uathiri kule. Wewe unaongea nini? Nilikuwa sielewi hizo mambo. Wanangu niwaambie kitu.
Yes.
Unaweza ukakaa hapa.
Yes.
Na ukaiendesha biashara Kariakoo. Kwa sababu wewe sio mwili.
Yes.
Wewe ni roho.
Amen.
Hii ni elimu ya juu. Unasema mchungaji, unaongea kitu gani mchungaji? Lakini ukikua utaelewa ninachoongea.
Yes.
Ukikua utaelewa ninachoongea.
Amen. Yes.
Kwa maana unaweza kukaa hapa. Ndio maana hata usiku useme hivi, wewe jaribu. Jaribu, nikupe zoezi moja. Jaribu ishi maisha matakatifu. Halafu siku moja unasema Baba, malaika wa Bwana na mimi leo nataka twende pale stendi usiku.
Yes. Yes.
Nataka nikaangalie movement hizo usiku stendi.
Yes.
Unaenda ujue. Kama unaweza ukaenda kule kwenu tena mbali huko Newala. Huko kwenye mikorosho huko Newala, unafukuzwa na nyoka huko Newala. Anayefukuzwa na nyoka ni nani kule? Wewe.
Hapo.
Wewe roho.
Hapo.
Ila box limeachwa hapo limetulia. Roho kwa dakika chache.
Yes.
Inaweza ikaenda Sumbawanga ikarudi hapa. Ili jambo zito kidogo kwa watu. Sasa unaweza kusema nataka nikakague Kariakoo. Biashara gani nikipeleka nitauza haraka afu na kurudi.
Yes.
Unaniuliza mchungaji, kwani inawezekana? Kauliza kitabu cha Matendo ya Mitume. Wale jamaa walikuwa na ule kijakazi. Bisma alikuwa akiwapatia bwana zake faida nyingi. Yule kijakazi alikuwa na uwezo wa kutoka na kwenda kusoma biashara zinazokwenda. Halafu wale matajiri wa mji wanakuja wanambia, mzee tueleze, tuuze korosho, tuuze vitunguu, tuuze nyanya.
Yes.
Anatulia, anacheki ulimwengu wa kiroho wa soko, analiangalia soko, sema okay, sokoni Jumapili kutakuwa vitunguu ni vichache, kanunueni vitunguu.
Yes. Yes.
Ndio maana anafanikiwa. Siku Paulo anamtoa yule pepo anayewapa dila, alikiona.
Yes.
Wakamtandika Paulo.
Yes.
Wanakuja na ubani wao, wanachoma ubani ili pepo lipande liueleze habari za sokoni.
Yes.
Anawashangaa.
Yes.
Anashangaa. Asema, leo vipi? Labda tena kuku. Sio kuku, anawashangaa.
Yes.
Kwa nini? Roho haimo.
Yes.
Roho ya mwanadamu ikiungwa na roho ya shetani inatenda makuu.
Amen.
Kadhalika roho ya mtu ikiungwa na Roho Mtakatifu inatenda makuu.
Yes. Yes.
Sasa baadaye akasema, huyu inaonekana roho yetu imetoka, amebaki yeye.
Yes.
Wakauliza, jamani kitu gani kimefanyika? Akasema, oh, kuna jamaa alikuwa anahubiri sijui Yesu hapa, amelitoa ile jini humo.
Yes.
Akasema ni nani? Paulo. Akasema mtafuteni.
Yes.
Kwa nini biashara zinakorofisha?
Yes.
Roho inayotoa direction imekorofisha.
Amen.
Kama wao wanategemea roho za mapepo, wewe una roho ya Mungu, una Roho Mtakatifu.
Hapo. Hapo.
Roho Mtakatifu wa Mungu ana roho yako.
Yes.
Wewe unaweza kufanya makuu zaidi.
Yes.
Sema zaidi, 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 zaidi.
Zaidi, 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 zaidi.
Sema zaidi.
Zaidi.
Na hapa ni hapa utakapojenga gorofa kubwa. Vyombo speaker tunaziweka huko juu. Yaani sasa mahubiri mlandizi atasema jamaa anatokela. Huko kwenye gorofa tutakaojenga hapa, maspika makubwa tunaangaliza hivi.
Yes. Yes. Yes.
Kila upande.
Yes.
Nikisema hai!
Yes.
Mlandizi sema.
Yes. Aya.
Hapo waseme hawa ni nani hawa? Hao ni wakina nani? Watakatifu wa Bwana.
Yes.
Wasema watakatifu wa Bwana wako hapo juu kwa Msagasa. Na nimewaambia ukweli, hapa juu tumeweka kusudi maalum.
Yes.
Unajua hapa tuko juu, tuna assignment.
Yes. Yes.
Yes.
Tuna assignment.
Yes.
Tuna jambo hapa.
Yes.
Matajiri watokee hapa. Watu wakuu watokee hapa.
Amen.
Manabii wakuu watokee hapa. Mitume wakuu watokee hapa. Wachungaji wakuu watokee hapa. Waimbaji wa kimataifa hapa. Watu wakuu watokee hapa. Sema ameni, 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 ameni. Mpe Yesu makofi mazuri.
Amen, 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 amen. Yes.
Sema sasa nimeelewa.
Sasa Nimeelewa.
Na yaweza mambo yote kwa kuwa nina roho ya Mungu. Sema sasa naelewa, hakuna kunishinda kwa uganga, kwa uchawi, kwa tunguli, Sema hakuna kunishinda.
Kwa uganga, kwa uchawi, kwa tunguli. Hakuna wa kunishinda.
Na hajazaliwa.
Na hajazaliwa.
Na akizaliwa sipo. Tumeshinda tayari.
Yes.
Wachawi wamenishinda tabia moja. Eti amekaa na nyie hapa afu hamumjui. Hiyo kitu ilikuwa inaniumiza sana moyo.
Yes.
Ilikuwa inaniumiza. Ndio maana kuna mambo tu ngoja tu. Lakini natamani sana kila mmoja apate hayo macho.
Yes.
Tukiwa na macho sawa, manake flowmeter iko vizuri, hakuna magendo kupita. Paulo anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Hizo kana mshuhudia Lusumo kwa jina la Yesu. Mimi sikubali, nilialikwa mahali. Kwenye ibada fulani mahali.
Yes.
Na waambie ukweli wa Yesu.
Amen.
Na siongei uongo.
Yes.
Wakati nimekaa kwenye madhabahu.
Amen.
Ile ibada kwanza ilisumbua.
Yes.
Lakini jambo la pili, akaja mwanamke mmoja.
Yes.
Wakati nimekaa, anaingia mlangoni.
Yes. Yes.
Macho yakafunguka.
Amen.
Ameweka uchawi huku kwenye maziwa.
Yes. Yes.
Akaja mpaka katikati ya ibada, katikati ya watu.
Yes.
Na hii ni hakika kabisa. Nilikuwa namweleza somo jana.
Yes.
Halafu yule mama alikuwa na yule pastor hajamuelewa.
Yes.
Mpaka kesho hamjui.
Yes.
Na ndiye anayemsilimisha yule pastor.
Yes.
Ukinisilimisha nitakusilimisha.
Yes.
Na hata kama siku sijakugundua, lakini siku nikikuona na kutia kamba shingoni kwenye mti.
Yes.
Anamsumbua yule pastor. Alafu ni mwanamke.
Yes.
Alivyoingia akakaa kwenye viti.
Yes.
Alafu akaanza kushika maziwa yake, anashika hivi, anashika hivi.
Yes.
Sasa Roho wa Mungu akamwambia, umeona, angalia kinachofanyika. Naongea ukweli wa Mungu.
Yes.
Nikawa naangalia, nilikuwa naomba naangalia, nikakausha. Namwangalia. Halafu nashangaa hanioni, anaangalia madhabahu lakini kama sione kiniangalia kati nimemkodolea macho.
Yes.
Anafanya ujinga wake, anafanya ujinga wake. Sasa mimi nikasema, yani hapa kwa sababu nimealikwa hapa kuna prophet, nabii.
Yes.
Tena ametoka mbali. Hapa prophet, hapa apostle, hapo apostle, wamekaa hapo, wametulia.
Yes. Yes.
Naongea ukweli.
Yes.
Mimi nimekaa mwisho. Yani nasema nikalivuruge au nifanyeje?
Yes.
Nasema mimi lakini hapa mimi ni mgeni. Nitaonekana kama naleta kihelehele halafu wale washirika watajua kama kuna kitu hapa nakitaka.
Yes.
Lakini namwangalia na nikasimama, nikasema potelea mbali. Nikaanza kutembea kwenye madhabahu. Ni mgeni. Kwa sababu nikasema siwezi kulogwa hapa kijinga mimi.
Yes. Yes.
Nikasema katika damu ya Yesu Kristo naivunja madhabahu iliyo ndani ya yule mwanamke.
Yes.
Ule uchawi ulio kwenye matiti na uwashia moto, na mfyatua kwa moto kwa damu ya Yesu. Naongea kimya kimya, hazijaisha dakika 5 akatoka na hajarudi kwenye ile ibada mpaka sasa, mpaka naondoka.
Yes. Yes.
Naongea ukweli wa Yesu.
Yes.
Akatoka kwenye ile ibada akasema, ina maana hata nabii hapa hajaona, nabii hapa hajaona kweli. Sasa nikajua.
Yes.
Ndio maana hata mimi kuna watu ambao sio bado sijawatia machoni.
Yes.
Simona kama mtoto. Sisi wote alikuwa anaabudu hapa. Sijui kama anaenda. Lakini juzi tu amefika. Ngawe wewe vipi? Naona zile details nasema wewe hamna. Lakini siku zote yupo. Mwambie mwenzako na wewe siku inakuja.
Yes. Na wewe siku inakuja.
Mwambie tia maji.
Tia maji.
Viwembe inaitwa lungu.
Yes.
Kuna siku papa papa utafika tu.
Yes.
Sasa kuna kitu ambacho kila mmoja anatakiwa kuwa nacho.
Yes.
Kila mmoja anatakiwa kuwa na macho. Ili tusipitishiwe magendo. Sometime unashaka tu vile nikawa namwambia somo jana. Sasa mimi sitaki hiyo. Nataka niamue kujua yoyote. Yaani sio mpaka tu umekuja tu. Yaani niamue kwamba nataka nifuatilie set. Tuko sawa?
Yes.
Nataka nifuatilie nani? Set.
Yes.
Sasa naanza kuja nyuma nyuma. Kwa nini?
Ningekueleza hii singo niache leo.
Yes.
Lakini mtu anakuja nyuma nyuma, nyuma nyuma na kuangalia na kuchunguza, anachunguza yote ajua kumbe tabia yake ndio hii, unakausha. Ingawa hii hamuipendi. Kuna washirika wengine umewafukuza hapa. Sio kama nimewafukuza. Baada ya kueleza tu ukweli, wamelaza nyasi.
Yes.
Hiyo ndio shida sasa. Sasa nikasema tuache tukaushe kwenye mauzauza.
Yes.
Ha? Mtu mmoja nimempigia simu mara mbili, mara tatu.
Yes.
Mara ya kwanza amfanya mambo ambayo haieleweki, nikamuita, akaja ofisini akapiga magoti akatubu.
Yes.
Nikamwambia sasa nenda uendelee na wokovu. Hajaenda mbali pu. Nikampigia simu nikasema kama biashara yenyewe ndio tunaonana kila saa. Bora kutoroka hapa.
Yes.
Roka, amen.
Amen.
Ni mshirika wetu. Simuoni. Mwingine ni mama tu.
Yes.
Nikampigia simu nikamwambia mama mbona
Yes.
sasa inakuwaje sasa?
Hapo.
Sasa ile ni kaibu kidogo. Ndio maana tunakwambia uje ofisini, uje ofisini.
Amen.
Nikisema nitabiri mbele yenu, huji kanisani tena.
Kabisa.
Huji hapa. Huji.
Yes.
Nikikueleza kinagobaga 1 2 3 mpaka kule Kariakoo. Huji hapa.
Yes.
Sema kama biashara yenyewe ndio hiyo. Tutatiana aibu basi.
Yes.
Lakini mtu ambaye nakuita hapo hapo ni mchawi tu. Yaani ni pale pale mzee. Tata imefika nakuita.
Yes.
Tunamalizana tunamalizana hapo hapo.
Yeah. Hey. Yes.
Kwa nini? Hizi madhabahu ni hatari.
Amen.
Kamuulize Paulo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume.
Yes.
Alikuwa siku moja anahubiri Injili. Anamhubiria liwali mmoja. Jamaa mmoja anaitwa Elima mchawi amekaa pembeni.
Yes.
Yesu akampa yule liwali moyo wa kuiacha imani. Hata kanisani unaweza kukaa mahali neno linakuja, mtu akwambia Elima weka kelebu, mwambie achana mimi. Anakupa moyo wa kuikataa imani.
Yes.
Unashangaa tu baadaye unasema bwana mimi siji taka yenyewe siji, sasa yenyewe siji. Ndio maana kuna watu ambao tumefanyia deliverance hapa nzito hawaonekani.
Yes.
Usifikiri kwamba hawaonekani kwa sababu hawatupendi. Ila zile madhabahu zinawaambia pale achana napo, nenda mahali fulani ndio penyewe.
Yes.
Sasa nenda kuconnect na wale jamaa warusha nyungo.
Kabisa.
Simama mahali ulipo.
Yes.
Sema asante Yesu kwa maneno mazuri. Jina lako litukuzwe. Jina lako libarikiwe. Wanangu, mimi nataka kila mmoja atembee katika barabara ya mema. Hebu sema mema. Sema madhabahu yoyote, iwe ni ya familia, iwe ni ya wachawi, inayohangaika na maisha yangu, sema naivunja leo kwa damu ya Yesu. Sema naiharibu madhabahu inayoshurutisha kutenda dhambi. Sema na kubomoa mahali ulipo, ukiwa ardhini, ukiwa angani, ukiwa baharini, mahali popote. Na madhabahu ya siri iliyowekwa ndani yangu kwenye ndoto, leo naivunja. Ewe madhabahu ya uharibifu na kuharibu katika Yesu, na haribu sadaka, na haribu miungu, na haribu miungu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Bwana Yesu, mchana wa leo, madhabahu yoyote iliyokusudia mabaya mwezi wa 1, mwezi wa 12, leo naibomoa katika jina la Yesu. Kila mahali palipopelekwa jina langu, sura yangu, watoto wangu, nyayo zangu, kucha zangu, jina langu, picha yangu, kuanzia sasa mahali vilipowekwa palipuke moto, palipuke moto. Huu mwezi wa 11, huu mwezi wa 12, kila atakayetaja jina langu kwenye madhabahu yoyote, iwe ni mwezi wa 11, iwe mwezi wa 12, madhabahu ya kishetani, mahali popote atakayepeleka jina langu, sura yangu, katika damu ya Yesu ninaharibu, najigeuza kuwa silaha za vita, najigeuza kuwa mwali wa moto, najigeuza kuwa mkuki wa vita, kwa maana imeandikwa, mimi ni lungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Nami leo najigeuza kuwa silaha za vita. Yeyote yule, akiwa shangazi, akiwa mama, akiwa dada, akiwa kaka, akiwa rafiki, akiwa ndugu, akiwa jirani, mwenye madhabahu ya kiganga inayoshindana na maisha yangu, kuanzia sasa nasimama na Bwana. Imeandikwa, neno la Bwana ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Imeandikwa, neno la Bwana ni upanga. Leo ninatoa neno la Bwana kama nyundo, kama upanga.
Ninavunja vunja madhabahu zote, na katakata minyororo yote, ile minyororo walionifungia kwenye ule msitu wa mateso, leo ninafyatuka, nachomoka leo, ninaondoka leo kwenye gereza la umaskini, ninaondoka leo kwenye gereza la mateso, gereza la kuhangaika, gereza la ukiwa. Leo ninaondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavunja mageti ya gereza, navunja misingi ya gereza, ninabomoa mageti ya gereza katika damu ya Yesu. Leo ninaibomoa hiyo madhabahu iliyoshikilia hatima yangu, iliyoshikilia kesho yangu, madhabahu yoyote waliopeleka mashtaka jina langu, sura yangu, maisha yangu. Anza kuomba mahali ulipo, anza kupiga hiyo madhabahu, omba kwa jina la Yesu, anza kuomba mahali ulipo katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu wa mbingu na nchi, kwa damu ya Yesu ninasimama kinyume na kila madhabahu yoyote katika ulimwengu wa roho, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kishetani, mahali ambapo wamepeleka jina langu ama sura yangu, wamepeleka jina langu, leo ninaivunja hiyo madhabahu, naifyatua hiyo madhabahu, ninachomoka na kuondoka katika msitu wa mateso. Waliopeleka mashtaka katika ulimwengu wa kiroho, walioshtaki jina langu, walioshtaki sura yangu, walioshtaki mke wangu, walioshtaki watoto wangu, walioshtaki huduma yangu, walioshtaki watoto wangu wa kiroho, leo kwa jina la Yesu, kila mwanangu wa kiroho aliyeshtakiwa kwenye madhabahu za uchawi, aliyeshtakiwa mwezi wa 11, mwezi wa 12, aliyekusudia kuandikwa ili apate mateso, ili apate ukiwa, leo kwa damu ya Yesu ninafuta kila michoro yote, ninafuta kila alama, ninafuta kila mikataba, ninabomoa hizo madhabahu kwa jina la Yesu. Madhabahu iliyo mlimani, madhabahu iliyo bondeni, madhabahu iliyo ndani ya mwanamke, ndani ya mwanaume, madhabahu ya kishetani ninaivunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaipasua vipande vipande katika jina la Yesu. Leo ninaondoa jina langu, ninaondoa sura yangu, ninaondoa maisha yangu, naondoa fedha yangu, naondoa watoto wangu. Anza kuondoa kila kitu chako, anza kuondoa kila kitu chako. Naondoa familia yangu, ondoa mke wako, ondoa mume wako, ondoa biashara yako, ondoa watoto wako, ondoa kazi yako, ondoa kwa jina la Yesu, ondoa vitu vyako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Upo wako madhabahu, ninakuconnect na neema, nguvu ya madhabahu ikae juu ya maisha yako, ikae juu ya kinywa chako, nguvu ya madhabahu ikae kwenye mikono yako, nguvu ya madhabahu ikae kwenye kinywa chako. Kama madhabahu hii inavyotenda kazi, ndivyo kila mahali pa maisha yako pakatendewe kazi na nguvu ya Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Waliokuja kwa siri kwenye maisha yako wakafichuliwe, ule upako wa kufichua mambo ya fumbo ukae pamoja na wewe, yale macho ya kuona mambo ya siri yakae pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaharibu na kuteketeza kila mahali popote ambapo wamepeleka mashtaka juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya nyumba yangu, mashtaka yote yale katika ulimwengu wa roho leo ninayafuta. Futa kila mashtaka, walioshtaki waharibikiwe, walioshtaki usifanikiwe, walioshtaki kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Kila aina ya sadaka walioitoa, sadaka ya kondoo, sadaka ya mbuzi, sadaka ya ng'ombe, sadaka ya binadamu, sadaka ya ngamia, leo ninavunja kwa damu ya Yesu kila aina ya sadaka waliozitoa ili wanishambulie, kuharibu familia yangu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Imeandikwa, kila ulimi utahukumu kuwa mkosa. Ninahukumu kila ulimi ulioinuliwa kinyume changu, ulimi wa kichawi, ulimi wa kiganga, ninauhukumu leo kwa jina la Yesu. Ulimi wote ule wa miungu ya familia, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, waliotamka jina langu kwenye mizimu ya familia, leo ninaondoa jina langu, ninaondoa sura yangu, naondoa maisha yangu katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naondoa jina langu, naondoa sura yangu, naondoa maisha yangu, naondoa kwa damu ya Yesu, naondoa kwa damu ya Yesu, naondoa kwa damu ya Yesu, naondoa kwa damu ya Yesu. Ninaondoa kanisa kwenye madhabahu ya kipepo kwa damu ya Yesu. Kila aliyepeleka jina la madhabahu hii kwenye madhabahu ya kipepo, wakasema mwaka wa kesho lazima washindwe, wakasema mwezi wa 12 tutaongeza kafara. Tunainua damu ya Yesu Kristo, tunainua damu ya Yesu Kristo, madhabahu ikafuke moto, madhabahu hii ikafuke moto wa kushinda falme za giza. Madhabahu hii Bwana Yesu, madhabahu hii ikafuke moto Bwana Yesu, madhabahu hii ikainuke na nguvu Bwana Yesu, madhabahu hii ikafuke moto, moto kwenye madhabahu, moto wa kuharibu, moto wa kuteketeza kazi za ibilisi, moto ukafuke juu ya madhabahu kwa jina la Yesu. Na washirika wa madhabahu hii wakapokee nguvu mahali walipo kwa jina la Yesu. Washirika wote wa hii madhabahu, natangaza nguvu, natangaza nguvu, nguvu za kushinda. Washirika hii madhabahu wakashinde kila waingiapo katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Washirika wa hii madhabahu wakashinde kila mahali waingiapo. Washirika wa hii madhabahu wakashinde kwa damu ya Yesu. Kila matamko yaliyotamkwa mwezi wa 11 yakaharibiwe, kila matamko yaliyotamkwa mwezi wa 12 yakaharibiwe. Madhabahu hii ikawe na nguvu kwa jina la Yesu. Falme za giza zikapinduliwe, falme za kuzimu zikapinduliwe, kila nyota iliyokamatwa ikaachiwe kwa damu ya Yesu. Madhabahu ikafuke moto, madhabahu hii ikafuke moto kama ilivyoandikwa, na huo moto wa madhabahu usizimike usiku na mchana. Ninaamuru moto wa madhabahu, madhabahu ikafuke moto. Kila mshirika wa hii madhabahu akalindwa ingiapo, akalindwa atokapo, baraka za Bwana zikamkalie, biashara ikalindwe, uzao ukalindwe, hatima ikalindwe, elimu ikalindwe, ajira ikalindwe. Kila mtoto wa madhabahu natangaza kutamka kwa jina la Yesu, Atakayemgusa mtoto wa hii madhabahu atakuwa ameangushwa, ataangushwa na madhabahu hii. Atakayemgusa mshirika wa hii madhabahu ataanguka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Madhabahu ikafuke moto, madhabahu ikafuke moto. Ewe madhabahu fuka moto kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nguvu zako zikakae juu ya hii madhabahu. Roho ya uganga, roho ya uchawi, roho ya wizi, kwa jina la Yesu Kristo nazisambaratisha. Ninaharibu kila matamko mabaya, kila manuizo mabaya, kila aliyetamka mabaya dhidi ya kanisa, dhidi ya madhabahu, dhidi ya washirika. Baba Yesu, Bwana Yesu, huo moto wako ukawake Baba, moto wa kufichua kila mambo ya fumbo ukawake Baba, moto wako Bwana Yesu ukawake juu ya madhabahu, mambo yote ya siri yakawe wazi, mambo yote yaliyojificha yakawe wazi. Bwana Yesu, Bwana Yesu, yaliyonenwa sirini yakahubiriwa hadharani. Bwana Yesu, Bwana Yesu, lisiwepo neno la siri juu ya hii madhabahu, usiwepo uovu juu ya hii madhabahu. Kila roho za uovu zisiweze kustahimili katika hii madhabahu, roho za uovu, roho za uchawi zisiweze kukaa kwenye hii madhabahu, roho za ulozi zisiweze kukaa kwenye hii madhabahu. Madhabahu ikafuke moto, madhabahu ikafuke moto, moto wa kuponya, moto wa kuokoa, moto wa kutakasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baraka ya Bwana ifuatane nao, baraka ya Mungu ifuatane na watoto wote wa hii madhabahu, kila walioachia sadaka zao juu ya hii madhabahu. Bwana Yesu, ukaziridhie, ukazikakabali, ukazikubali kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto ukafuke, moto ukafuke, moto ukafuke kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, moto wa hii madhabahu ufuatane nami, yale yatendekayo kwenye hii madhabahu, kila mtaa ninaoishi, madhabahu za kishetani zikiniona mimi zitaiona madhabahu hii, zikiniona mimi zitaiona madhabahu ya Yesu Kristo na kafara ya damu ya mwanakondoo, na ile damu ya Yesu itaonekana, itaharibu sadaka zao, itaharibu kafara zao kwa jina la Yesu. Sema amen. Mpe Yesu makofi.